Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu unayenisikiliza. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha tena kwenye siku yetu ya pili ya maombi. Kama unavyofahamu, tunazo siku tatu za maombi yenye kichwa kinachosema E Bwana nipatie raha na pumziko kwenye kila eneo. Na kama ulifanikiwa kutusikiliza jana, natumaini utakuwa umebarikiwa na somo zuri sana ambalo mtumishi wa Mungu Minister Mocky alikuwa akituelezea. Na kama ulifuatilia, alizungumzia kwa habari ya kumwendea Yesu na kumtwika yeye mizigo yetu. Na sio tu hivyo, tunapomtwika Yesu yeye mizigo yetu, sisi tunaweza kupata raha nafsini mwetu. Lakini sio tu hivyo, na Yesu akawa ametuambia mtumishi wa Mungu kwamba tuchukue nira yake, kwa sababu nira ya Yesu mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo hata kama tutakuwa na mzigo ambao unatoka kwake, basi tutaweza kutembea nao na raha kwenye maisha yetu zikaweza kuendelea. Lakini pia amesema mtumishi wa Mungu, kama mtu ambapo wewe unaweza kwenye hichi kipindi cha kupata raha, unaweza usipate raha. Na usipopata raha, hilo sio tatizo la Mungu, kwa sababu Mungu muda huu amekusudia sisi kutupa raha. Kwa hiyo tuombe, tuhakikishe vile vitu ambavyo Mungu amekusudia sisi tuvipate kwenye maisha yetu, basi tunavipata. Na mpenzi unayenisikiliza, napenda kukukumbusha ya kwamba Jumapili ya tarehe 30 tuna ibada zetu mbili. Kama unavyofahamu, kuna session maalum ambayo mtumishi wa Mungu ataenda kutupitisha na tutajua ni namna gani tunaweza kukaa kwenye mioyo ya watu na wakatukumbuka. Lakini sio tu hivyo, session ya mchana itakuwa ni session ya wanawake. Mtumishi wa Mungu anakukaribisha kila mwanamke unaweza kusikia sauti hii. Lakini pia watoto wadogo watawekwa wakfu, wajawazito watawekwa wakfu, wanaotafuta watoto, wanafunzi wa chuo kikuu. Lakini kila mtu atakayefika Jumapili pia atawekwa wakfu kwa ajili ya kuendelea mwezi wa 8 ambao tunaingia. Basi muda huu Minister Mocky amekwisha kufika kwenye studio zetu za hapa Heart of Worship. Kwa hiyo ninaomba nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha, na ikiwa siku yetu ya pili, mimi natamani kujua Mungu anakusudia kutufundisha nini ili mwezi huu wa kupata raha tuweze kupata raha. Lakini naomba nikukumbushe, tuko kwenye mwaka wa kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kila unachotarajia kukiona, hakikisha kabla mwaka huu haujaisha, lile jambo lako kubwa unaliona na unaweza kulipata. Ninaweza kukaribisha mama, karibu sana.
Asante, tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu tukamwambia Mungu asante, alafu tutaendelea na session inayofuata. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao umetupa.
Amen.
Asante kwa ajili ya siku ya pili Bwana, ambayo utaenda kufanya mambo ya ajabu.
Amen.
Asante kwa sababu tunajua utatusaidia, utatutunza leo tena, utasema na sisi leo tena, na zaidi ya yote Mungu tutauona uwepo wako.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo tena ametupa leo na kwa ajili ya mambo mengi mazuri ambayo Mungu ameyafanya jana.
Mm. Mm. Amen.
Tumepokea shuhuda nyingi sana. Kwa hivyo tunajua kabla ya Jumapili Mungu atakuwa ametupa neema ya watu kuona matendo ya Mungu, lakini pia fahamu za watu zimefunguliwa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu.
Mm. Mm.
Jana kwa wale ambao walikuwa hawapo, hatutaweza kurudia kila kitu, lakini jana tulijifunza kitu kikubwa ya kwamba unapokuwa na masumbufu moyoni mwako au kwenye nafsi au kwenye mwili, unapolemewa na mizigo, Yesu anakuita anasema njoo kwangu, ehe.
Mm. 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 Kwangu. Mm.
Kwa sababu hiyo ndio namna ambayo yeye ameiweka kutusaidia.
Mm.
Lakini tukawa tunasema kwa nini tulijifunza lile jambo?
Mm.
Kwa sababu tuko kwenye miezi ya mapumziko na raha.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujue tunaposema Mungu atakupa raha au Mungu atakupa pumziko, kwa upande wako unatakiwa ufanye nini?
Mm. Amen.
Unajua mtu akija akikwambia we are going for vacation on December, au akwambie labda October na kupeleka nini vacation, yule mtu ana vitu anavyovifanya na wewe una vitu unavyotakiwa kufanyaje kuvifanya.
Mm. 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 Kuvifanya.
Kwa mfano, kuanza kuandaa kofia zako kama mnaenda beach, kuandaa magauni yako, unajua kupaki sandals kama unajua labda you are going to Dubai, kuanza kuandaa, kuangalia jamani naenda vacation kule hali ya hewa nini ikoje.
Mm. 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 Mm.
Kuna vitu vya wewe kujiandaa, kufuatilia visa. Hicho kitu hafuatilia aliyekualika.
Mm.
Hicho kitu unafuatilia nani?
Mm.
Wewe. Yeye anakutumia invitation letter, atakupa bank statement yake, atakupa na matumizi, kwa sababu yeye ndo aliyefanyaje, aliyekualika.
Wewe. Mm. Mm. Mm.
Lakini on your side there are things that you have to do. Kwa hiyo hata tunaposema ni miezi ya mapumziko na raha, sisi tuna vitu vya kufanya na Mungu ana vitu vya kufanyaje, vya kufanya.
Mm. Vya kufanya.
Sasa ametuambia jana, jifunzeni kwangu.
Mm. Mm.
Nikasema why nimeweka hii point iwe point ya kwanza, ili watu wajue ukitaka kuishi maisha ya starehe, ukitaka kukaa sawasawa na makusudi ya Mungu kwenye eneo alilokuweka Mungu, jifunze kwake.
Mm.
Amen.
Sikiliza anachokisema.
Amen.
Nira yake ni laini na mzigo wake ni nini? Ni mwepesi. That's what the Bible says.
Mwepesi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo nataka tuingie ndani kidogo, na natamani kila mtu anisikize kwa makini sana, kwa sababu pia hii ni changamoto nyingine.
Mm. Mm.
Jana kuna baadhi ya watu ambao walituma shuhuda wakawa wanasema, mimi nilikuwa sijui kwamba hata masumbuko yangu ya kijinga naweza kumwambia Mungu, kwamba hata kama nasumbuka tu sielewi nivae nguo gani naweza kumwambia Mungu, kwa sababu unajua kila mtu ana kitu kinachofanyaje, kinachomsumbua.
Mm. Mm.
Kwa mwingine unaweza ukaona ni kidogo, lakini kwa kile kikawa ni nini, ni kikubwa.
Mm. Kikubwa. Mm.
Mfano unaonaga wewe, mfano unaweza ukawa umenyamaza nikakuza unawaza nini ukajibu maisha.
Nakuwa nawaza maisha.
Mimi nikacheka sana.
Yeah, unanicheka.
Ninacheka kwa sababu gani? Ninaona yani wewe una maisha gani ya kuwaza?
Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi naona nina mambo mengi.
Mm.
Sasa unaweza ukaanza kunielezea wewe kwamba maisha yangu nawaza, nataka nikasuke yebo, nawaza, nataka nifanye hichi.
Maisha yangu. Mm. Mm.
Mimi nikitazama jinsi ambavyo ninayaona maisha kwa jicho langu na jinsi ambavyo wewe unaona maisha kwa jicho lako, inakuwa sio rahisi mimi nikakuelewa wewe.
Mm. Mm. Mm.
Yaani naona kama unapoteza muda kusema unawaza maisha.
Mm. Mm.
Lakini Yesu haoni kama mimi.
Mm.
Yesu katikati ya hicho hicho unachomwambia unawaza ukasuke yebo, atakwambia hapana, msusi mbaya, tafuta msusi ni mwingine.
Mm. Mm. Mwingine.
Utasema nawaza labda nikajenge nyumba yangu ya vyumba viwili, atakwambia ni kweli, nitakuletea fundi.
Mm.
Sasa kila mtu kwa namna ambavyo anasumbuliwa na jambo ndivyo ambavyo Mungu anarespond kwa huyo nani, kwa huyo mtu.
Mm. Mm. Amen.
Lakini kitu cha pili, unataka kuona mapumziko kwenye nafsi yako na unataka kuona raha inatokea kwenye hii miezi 6 iliyobaki.
Mm. Mm.
Jifunze kunyamazisha sauti zinazosema tofauti na ukweli wa neno.
Mm. Mm. Amen.
Sikwambii mwambie Yesu anyamazishe.
Mm.
Nisikilize kwa makini sana.
Mm.
Jifunze kunyamazisha sauti zinazosema tofauti na ukweli wa neno.
Sauti. Amen. Wa neno. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema nini?
Mm.
Mungu alipokutokea alikuambia nini?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka so many years ago, na mara nyingi nimekuwa nasema hichi kitu hapa na nasema pia kule, Mungu alianza kututrain kumwamini yeye kuliko kuamini unachokiona nje, kuliko kuamini kinachotokea ghafla, kuliko kuamini mashabiki wa pembeni.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Kwa nini watu wengi they never enter rest?
Mm.
Kwa nini watu wengi they hawasikii raha moyoni?
Mm.
Kwa sababu wana tabia ya kuziamini sauti zinazosema.
Mm.
Na hiyo sauti inayosema, kwa sababu unatazama mwilini, unaiona ile sauti inavutia, unaiona ile sauti ni nzuri, unaiona ile sauti inaniambia ukweli kuliko ukweli anaokuambia Mungu usiyemuona.
Mm. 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 Mm.
Lakini kitu usichokijua, Mungu usiyemuona alipita kabla hujaja, alipita kabla hujazaliwa, akapita ukiwa uko kwenye tumbo la mama yako, akamaliza mzunguko mzima wa maisha yako, akakurudia wewe kule.
Mm. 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 Mm.
Alipokurudia akagundua utakanyaga hapa na hapa na hapa.
Mm.
Kwa anachokuambia Mungu ni halisi, neno lake linachosema ni halisi kuliko unavyojidanganya. Jana tukiwa tunamalizia hii ibada, kuna pointi ambayo tuliiongea ya kwamba tulisoma ile Waebrania 4 mstari wa kwanza mpaka wangapi, wa 5.
Amen. Mm. Mm.
Tukasema maana, mstari wa pili nadhani ulikuwa unasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Mm.
Halafu lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
How? Mm. Mm. Mm.
Manake ili imani ije kwa mtu lazima afanye nini? Asikie. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ili wewe ujue Yesu anaweza kuponya kansa lazima usikie kwamba amemponya fulani, amemponya fulani, kwa sababu imani huja kwa kufanyaje?
Mm. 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 Kwa kusikia.
Kwa kusikia. Kwa hiyo manake kama imani huwa inakuja kwa kusikia au imani inakuja pia kwa kuona, maana yake usipoona kitu sahihi imani inaondoka, inaingia imani nyingine.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana mtu anaweza alikuwa mlokole mzuri tu, anamwamini Mungu vizuri tu, ghafla akaanza kufuatilia mafundisho ya Mabuda.
Mm. Mm. Mm.
Alianza kufuatilia mafundisho ya Mabuda akagundua, hii imani ninayoijua sio ya kweli, ile ndio nini?
Mm. Ya kweli.
Akadivert. What happened?
Mm.
Neno alilolisikia halikutengeneza imani, akaamua kutoka akaenda kwenye neno jingine.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini ninasema unataka kuingia kwenye mapumziko na unataka kuingia kwenye raha, unatakiwa ufanye nini? Jifunze kunyamazisha sauti zinazosema tofauti na ukweli wa neno.
Amen.
Jana nilikwambia, anasema jitieni nira yangu mkajifunze, sio kwa watu wengine, sio kwenye sauti zingine, sio kwa kila kitu kingine.
Mm. Kwangu. Mm. Amen.
Neno la Mungu linasema na kondoo anaijua sauti ya mchungaji wao.
Amen. Mm. Ya mchungaji wao. Amen. Amen.
Wewe unasikilizaga sauti ya nani?
Mm.
Unaijua sauti ya nani?
Amen.
Kwa sababu kwa nini unapata changamoto kusikia kujua huyu ni Mungu? Humjui.
Mm.
Ndio maana saa nyingine inamlazimu Mungu akuoteshe mara 10 kitu hicho hicho. Why you can't hear him? Why can't you hear him?
Mm.
Hujifunzi. Hujifunzi maanake nini? Husomi neno lake.
Mm.
Ukisoma neno haulichanganyi na imani.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa nitawasemesha watu kwa nini mpaka magonjwa yanaingia, mpaka mahusiano yanakuja yanavunjika, mpaka vitu vinakuja vinatokea.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Ninaposema jifunze kunyamazisha sauti zinazosema tofauti na ukweli wa neno, maana yake kila unapoona neno la Mungu linatokea kwenye maisha ya mtu, neno la shetani liko mlangoni.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongo wa shetani uko wapi? Mlangoni.
Mlangoni. Mm.
Yaani unapoona hivi sasa hivi naanza kukwambia sikiliza sauti ya neno, ujue kinachoweza kuzuia neno kiko karibu.
Mm. Mm. Amen.
Neno la Mungu nasema mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu.
Mm. Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alienda kwenye shamba kwenda kufanya nini?
Mm.
Kupanda mbegu.
Kupanda mbegu.
Lakini kabla hajafika kwenye shamba, neno la Mungu nasema hivi, mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, nyingine zikaanguka kwenye vichuguu, nyingine zikaanguka kwenye miba.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo mpanzi nia yake ilikuwa ni hii, kupanda.
Kwenda kupanda. Mm.
Lakini kule alikoamua kwenda kupanda, alikutana na conditions ambazo zilizuia ile mbegu isifanye nini?
Mm.
Isikue.
Mm.
Mbegu zote hazikuwa mbaya, mbegu zote zilikuwa pure.
Mm.
Shida ilikuwa ni udongo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Udongo ndio ulio determine ile mbegu inapodondoshewa inaotaje.
Amen.
Unajua siku moja tulikuwa tunamsikiliza Baba Maboya.
Mm.
Tulikuwa tumeenda kwenye semina ya Baba Maboya.
Mm.
Kukawa kuna kaka mmoja, mtumishi mmoja wa Mungu akawa anaongea. Ni kati ya watumishi wa Mungu ambao amekuwa raised na Baba Maboya.
Mm. Mm.
Na wakati anaongea yule kijana, Baba was so proud of him.
Mm.
Unaona? Basi baadaye alipokuja kusimama Baba Maboya akawa anaelezea.
Mm.
Anasema mimi nimewalea vijana hawa 50.
Mm.
Wote wamekuwa chini yangu.
Yangu. Mm.
Huyu amekuwa kwa staili hii, yule amekuwa kwa staili ile, na yule amekuwa kwa staili nyingine.
Mm.
Sasa akasema I was so proud of him kwa sababu ya research alizofanya zilikuwa zinahusiana na mambo ya homosexuality.
Mm.
Kama unakumbuka yule kaka anaitwa mtumishi Daniel Ovakama, alikuwa amepita kwenye mashule akaelezea rate ya lesbian jinsi ambavyo ni kubwa mashuleni, akaelezea mambo ya pornography, watoto wanavyojua vitu vikubwa.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyo ni mtumishi kati ya watumishi wengi waliokuwa raised na nani? Na Baba Maboya.
Na baba. Mm. Mm.
Kuna mtumishi mwingine ukimsikia yeye hajui kuhusu homosexuality, anajua kuhusu kitu nini kingine.
Mm. Kingine.
Mwingine anajua kuhusu uchawi.
Mm.
Alisema ameraise wale vijana kwa pamoja,
Mm.
walikuwa nini pamoja, lakini see what the Lord has done.
Mm. Mm.
Kila mtu amedivert kwenye direction ambayo Mungu alikuwa amefanyaje, amempa.
Mm. Amempa.
Na kila mtu anatembea kwenye kipimo ambacho Mungu amefanya nini, amempa.
Mm. Amempa. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Amen.
Maana yake ni kwamba neno la Mungu linaweza likaanguka kwa watu watano siku hii, lakini kukua kwao kukawa tofauti.
Mm. Mm. Moja ikawa tofauti.
Tofauti yake inaanzia kwenye kitu gani? Sauti unayoisikiliza baada ya lile neno kudondoka.
Mm. Amen.
Ndio maana anasema kujitia nira yangu haitoshi, jifunze kwangu.
Kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kwa nini hii sentence, kwa nini hii point imekuja kwenye huu msimu ambao tunajifunza kuhusu kupumzika, tunajifunza kuhusu rest?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Yoyote ambaye Mungu amemkusudia mema kwenye kila eneo la maisha yake au kwenye eneo fulani la maisha yake, huyo lazima ajifunze kupambana na kitu kinaitwa hila.
Mm. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinaitwa nini?
Amen.
Hila.
Hila. Mm.
Hila ni mlango mkubwa sana ambao shetani anautumia kuingiza vitu kwenye maisha ya watu, especially wale watu ambao wameamua kuchagua kumtumaini Mungu, wameamua kuchagua kwamba this time I want to rest.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
I will go a little bit into details ili watu wanielewe.
Amen. Mm.
Tunaposema hila manake ni nini?
Mm.
Hila manake ni uongo ulio nyuma ya ukweli ambao sio ukweli.
Mm.
Naomba nirudie tena hii sentence.
Amen.
Hila ni uongo ulio nyuma ya ukweli ambao sio ukweli.
Mm. Ambao sio ukweli. Mm.
Lakini ukiutazama ule ukweli unaosemwa utajua ni nini ni ukweli.
Ukweli.
Kwa mfano, watu wengi wakienda mahakamani, watu wanasingiziwa waliiba.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba hawakuiba.
Mm.
Inawezekana walikuwepo eneo la tukio lakini hawakufanya nini?
Mm.
Kwa hiyo manake ule ni uongo unaoonekana ukweli lakini sio nini?
Hawakuiba.
Sio ukweli.
Ukweli. Mm, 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 mm.
Sasa watu wengi sana ambao wanasumbuka na mizigo, wanalemewa, wanashindwa kupumzika.
Mm.
Mungu anapotaka kuwapumzisha anawaletea neno kama hili nalolisema.
Mm. Amen.
This is the first ingredient kuingia kwenye dimension yoyote, neno la Mungu. Sio maombi, sio maombezi, neno.
Amen. Amen.
Ndio maana hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Amen. Na neno.
Neno kwanza.
Mm.
Hakuna kitu kingine kinachoanza badala ya nini?
Ya neno.
Ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapotoa neno lake, Manake Mungu anajua kwenye ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kumsikia yeye kwanza ndio uanze kupalilia hicho kitu. Shida inakuja kwenye nini? Mungu anaposema Amoki, nitakupa hii kazi 2023. Sawa eh? Neno limeachiliwa Januari kwamba nitakupa kazi 2023. Nitakupa kazi kwenye petrol station, sawa eh? Utasimamia labda zile petrol station zote za kampuni fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale pale lile neno linapotoka, kwa nini watu wao wanaambiwa watoe sadaka? Kwa nini watu wao wanaambiwa waombe? Kwa nini watu waga saa nyingine anaambiwa imba, zungushia ukuta hilo neno? Kwa sababu immediately neno linapotoka la baraka, shetani huwa pia anafanya nini? Anasikia. Shetani anaposikia lazima atafute namna ya kuliondoa lile neno kwenye moyo wako. Kwa sababu neno linapotolewa halidondoki kwenye akili, linadondoka kwanza kwenye nini?
Kwenye moyo.
Kwenye moyo. Moyo ndio unaanza sasa kulifanyia kazi lile wazo lililodondoka. Mimi nitafanya kazi kwenye petrol station ya aina fulani, kwa hiyo nina degree ya oil and gas. If I don't have a degree of oil and gas, ngoja niende kwanza mbele za Mungu nikamuulize Mungu, natakiwa nirudi shule, nikamuulize Mungu, natakiwa nikaapply hiyo kazi.
Amen.
Natakiwa nimuulize Mungu nini ninachotakiwa kukifanya. Hapa ninataka niongee sana na watu ambao wamepokea prophetic words na wanasema hazitimii.
Amen.
Listen to me very careful. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hilo neno lilitoka kwa Mungu, linapodondoka ndani ya moyo wako, shetani pia anasikia. Shetani haoni mbele, ila anaweza kupredict anayokuja mbele kwa anachokiona sasa.
Amen. Amen.
Unasikia ninachosema? Hawezi kuona mbele. Tofauti ya Herode na shetani, unabii ulishatoka kwanza, ukielezea Yesu akija wataona ishara gani. Ndio maana it was easy for Herode na wale watu wa historia kujua nini kinakuja mbele, kwa sababu kilishasemwa.
Mbele.
Kwa hiyo kama wewe wakati unazaliwa kuna neno lilisemwa, shetani analijua. Kwa hiyo unapokuja kuzaliwa lile neno linatokea, anaanza kula sahani moja na wewe. Mfano, watoto wetu wote wanaozaliwa tunawaweka wakfu. Devil is aware kwamba huyo atakuja kutumika kwenye upande wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa the first thing devil try and do ni kumtoa kwenye lane. Mfano, mtu anaambiwa ya kwamba wewe utakuja kuwa labda mwakilishi kwenye, let's say an ambassador kwenye international organization. You know what devil do? Ataanza kumfanya mtoto awe modo. Kama ni mtoto mdogo, mzazi unajua Mungu amemwambia nini, chunga lile neno. Nitawaelezea sana. Kwa hiyo anachokifanya shetani, anaanza kuweka ishu za umodo kwa mtoto, ishu za umodo kwa mtoto. Kama mzazi hukujua, mtoto atakuja kuishia kuwa nani? Modo.
Modo. Amen.
Kwa sababu shetani anajua lile neno, wewe ufanye nini? Haulijui.
Hujui.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kama maneno yalisemwa kwenye madhabahu za kipepo ya kwamba huyu melebi huyu atakuja kuwa mchawi, utashangaa una miaka 2 unaanza kuona vision. Una miaka 2 unaonyeshwa miti ya dawa. Wale watoto waga kwa nini wanakuwa vile? Sio kwamba wanazaliwa muda ule. Lile ni neno linawafanyeje? Linawafuatilia.
Nawafuatilia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima mtu ambaye umesikia neno la Mungu limetajwa kwako, ujifunze namna ya kunyamazisha sauti, kwa sababu sauti yoyote inayokuja baada ya neno ni hila.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akikupa neno, atakupa na backup voice. Nisikilize kwa makini sana baby, na wengine wote mnaonisikiliza. Backup voice ikikuletea hofu, ile hofu isipokusukuma kwenye toba, aliyekuambia sio Mungu. Mfano, umepata taarifa, sawa, mtoto wako ana kansa. Alafu ulipopata taarifa mtoto wako ana kansa, ukasema kwamba ngoja nimuombe nani? Mungu. Unapoenda kumuomba Mungu, Mungu anakuambia kwamba nitamponya mtoto kansa. Endelea kuomba kwa sababu nitamponya mtoto kansa. Manake sauti ya kwanza ulioisikia ni ya nini? Uponyaji. The Lord is telling me I am a healer. I will heal you. I will heal your baby. Kwa hiyo wewe unaanza kusema Mungu ninakushukuru kwa sababu utamponya nani?
Mto.
Mwanangu. Ghafla unatoka kwenda hospitali, mtoto ana kansa ya leukemia ya kukosa damu. Unaenda hospitali, ukifika hospitali unamkuta mtoto mwingine ambaye ana hali mbaya kuliko mwanao. Nisikilize. Mtoto unamuuliza, mbona yule mtoto yuko vile? Anakuambia mtoto ana kansa ya nini? Ya damu, ana leukemia. Unamtazama jinsi alivyokwisha.
Halafu unamuona mzazi wake jinsi alivyokata tamaa, unaiangalia ile familia ilivyoporomoka zile pesa zote.
Mm.
Pale kuna sauti inatengenezwa kwa ajili yako.
Mm.
Lazima ujue hii sauti nani anayeileta.
Mm. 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 Amen. Amen.
I hope somebody is getting my point.
Amen, mama.
Lazima pale ujue nimekuja hospitali, hatua zangu zinaongozwa na Bwana.
Mm. Mm.
Nimeshajitia nira. Kwa anywhere I go the Lord is with me.
Amen.
Anywhere I turn the Lord is leading me to go that direction. Kwa ninapomuona huyu mtoto ambaye ana hali mbaya kuliko mwanangu, ninaoneshwa nini na nani anayenionyesha?
Mm. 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 Ananionyesha. Amen.
Unaelewa ninachosema? Kuna vitu hivi viwili.
Mm. Viwili.
Moja, kama anayekuonesha ni Mungu, Mungu hataweka hofu ya kifo au mauti ndani yako.
Mm. Mm.
Nikiwa na maana gani? Utakapomtazama yule mtoto utasikia hofu mwanzo, kwa sababu unakumbuka mwanao ana nini? Ana leukemia.
Ana hiyo. Mm. Mm.
Lakini kitu cha pili kinachozaliwa kama aliyekupeleka pale ni Mungu. Mungu atakwambia hivi, unamuona yule mtoto?
Mm.
Nisingekwambia ninamponya, angekuja kuwa vile.
Mm. Mm.
Unaona shetani anachotaka kukifanya?
Mm.
Unaona ambavyo angekonda?
Mm.
Unamuona yule mama alivyokata tamaa?
Mm.
Unaona wewe ndio ungekuwa vile? Unaona ambapo shetani ni mbaya? Unaona ambapo kwa nini lazima uombee watoto wote wanaumwa kansa ya leukemia? Kwa immediately badala ya wewe kushuka chini, your spirit is rising up.
Mm. Amen.
Riko mata yeke bebe, Mungu ninakushukuru.
Mm.
Kumbe hichi ndicho ulichokuwa unaniponya nacho.
Mm.
Kumbe umenileta nione ubaya wa ibilisi.
Mm.
Mungu anakuonesha namna ambavyo ile hali ingekuwa ni mbaya, namna ambavyo mwanao angeharibika, angepigwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile itakupa motisha wa kuomba ukikumbuka ile picha, kwamba kila utakapokuwa ukimtazama mwanao unajua nisipokazana kuomba atakuwa vile.
Mm. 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 Amen.
Unaelewa ninachosema? Sasa watu wengi wanaposikia neno la Mungu, Mungu anamwambia utakuwa mke wa mheshimiwa, alafu anamuona mke wa mheshimiwa mmoja aliyechanganyikiwa, anashindwa kudetect hii sauti inayonionyesha mke wa mheshimiwa aliyechanganyikiwa inataka nini.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Wasichana wengi wanaambiwa neno la ndoa, Mungu utaolewa na mtumishi. Mungu anakusogeza karibu na mke wa nani?
Mm. Wa mtumishi.
Unatakiwa kuona nini?
Mm.
Mungu anaweza akakwambia unamwona alivyo na wivu mbaya, usipojichunga utakuwa vile.
Mm. Mm. Mm.
Nenda kaombe, wivu ufanye nini? Uondoe. Sauti ya Mungu itakupeleka kwenye maombi yasiyo na msiba.
Mm.
Itakupeleka kwenye maombi yenye msiba wenye toba.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Utamuuliza Mungu, kwani yule haukumponya?
Mm.
Kwa nini mtoto wake amefika mpaka pale? Kwa nini yule mtoto damu imeisha vile?
Mm.
Mpaka mtoto amekuwa pale? Atakujibu aliamua kwenda kwa mganga. Ndio maana nilikukataza kwenda kwa mganga.
Mm. Mm.
Aliwaambia mashoga zake badala kuja kuniambia nani mimi.
Mimi.
Ndio maana ninakukataza.
Mm.
Yule shoga yako yule unayeongea naye mambo yako, acha.
Mm. Mm. Amen.
Sauti ya Mungu itakuja na amani, itakuja na furaha hata kama unalia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Itakuja, I hope people are getting my point.
Mm.
Itakuja na utulivu moyoni mwako.
Mm.
Itakupa direction ya nini cha kufanya ili usichokiona kisitokee.
Mm.
Unajuaje ile kupeleka pale shetani?
Mm.
Anaanza kukwambia, unaona mwanao ndo anaenda kufa.
Mm. Mm.
Hii ni stage ya tatu ya nini? Ya leukemia. Ya kwanza ndo ile ulionayo, ya pili ndo inayofuatia baada ya leo.
Mm. Mm. Mm.
Utakaporudi utamkuta amejikata, damu inafanya nini? Inatoka.
Inatoka.
Baada ya hapa atakuja kwenye stage hii, baada ya hapa anakufa. Kwa hiyo wewe anza kuandaa hela za nini? Za msiba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaposikia hiyo sauti nyingine, halafu na unasikia sauti ya Mungu, kwa nini hii nyingine inakuwa kubwa sana dada kuliko hii nyingine inakuwa ndogo sana? Kwa sababu mara ya kwanza ulipopewa neno la ahadi ulifanya nini?
Amen.
Mungu amekuletea Melebi, nimekuletea kijana huyu hapa.
Mm. Mm.
Nimekutofautisha na vijana nini wengine wote.
Wengine. Mm.
Wote kuna waliokutazama walikuwa wakutaki, kuna waliokupigia simu walikuwa wakutaki, kuna waliokuambia maneno mazuri lakini walikuwa nini waongo hawakutaki, lakini nimemleta huyu kijana.
Mm. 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 Mm.
What is the first thing you do?
Mm.
Neno la Mungu linasema when Noah alipoingia kwenye msimu mpya, mvua imeisha, cha kwanza alitolea lile neno sadaka.
Mm.
Sadaka inaweka uzio. Unafikiri kwa nini Yesu alikufa?
Mm.
Ili atujengee uzio. Neno la Mungu linasema hivi, tumeokolewa kutoka kwenye giza na kuingizwa kwenye nuru. Manake we have shifted from one dimension to another dimension. Manake sadaka ya damu aliyoitoa iliweka mpaka.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini watu wengi maneno yao waliopewa hayatokei?
Amen.
Kwa sababu ya sauti zingine zinakuja kupanda juu.
Mm. Amen.
Unaelewa ninachosema? Sauti zinakuja kufanyaje?
Mm.
Kupanda juu.
Kupanda juu.
Tutaenda kumsoma Adamu na Hawa.
Mm.
Mungu alipowapa neno akalikataa.
Mungu akawapa neno la pili, alafu Mungu akaweka mpaka ili wasirudi kwenye neno nini la kwanza.
Mm. La kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hajaweka mpaka, neno Mungu linasema akawatengenezea mavazi ya kondoo.
Amen.
Yule kondoo alichinjwa.
Mm.
Maanake Mungu alitoa nini?
Mm.
Sadaka. Sadaka ilipoachiliwa ikatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona kondoo mavazi yake yanatolewa. Sasa nataka niseme na watu, kuna vitu ambavyo Mungu alikuambia na alipokuambia ukasikiliza sauti nini nyingine, hiyo sauti imekuondolea pumziko.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo sauti kuna mwanangu mmoja alinitumia, it was some sort of what can I say?
Mm.
Ilikuwa ni kama ananiomba ushauri.
Mm.
Sitasema details kwa sababu watu wengine pia wasije wakaelewa.
Mm.
Nitabadilisha kidogo. Huyo mwanangu alikuwa amepewa nyumba.
Mm.
Hiyo nyumba alikuwa amepewa, akataka wao kwao wameitiwa sana kutumika kwenye eneo la madhabahu. Kwa hiyo vitu vyao vingi walivyonavyo, wana vitu vingi wamekodisha watumishi.
Mm.
Kama ni nyumba anachukua mtumishi, kama ni gari anakodisha mtumishi.
Mm.
Yaani wako hivyo, ni kama tuseme watu ambao wanawahudumia Walawi.
Mm.
Sasa this baby of mine anasema alikuwa amepewa nyumba, actually sio nyumba, nimesema nitatumia figurative speech.
Mm. Mm.
Sasa alipokuwa amepewa nyumba na wazazi wake, akasema kwamba anatamani ampe mtumishi nyumba ile akae.
Mm.
Kwa hiyo alipokuwa anasema anatamani kumpa mtumishi ile nyumba akae, anasema akaenda kwa mtu anayemchunga, akamwambia mimi nina hii nyumba nimepewa, lakini natamani mtumishi akae.
Mm. Mm.
Wakati anamwambia alikuwa hamaanishi mtumishi wake ndo afanyeje?
Akae.
Akae.
Mm.
Ila alipeleka kama wazo kwamba mimi nadhani baba ninatamani kujua Mungu anasema nini, unaona.
Mm. Nini?
Basi nadhani sasa mzee akawa ameelewa pale.
Mm.
Akasema kwa nini nyumba usinipe mimi?
Mm.
Basi kama kunipa haiwezekani niuzie.
Mm.
Unaona. Sasa yeye akawa hataki, anasema moyoni mwake alikuwa anakosa amani ya kwamba huyu hafai, sio hafai as in sio mzuri, no, lakini sio haiendi kwake sadaka.
Mm. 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 Haiendi kwake hiyo sadaka. Mm.
Baadaye akasisitiza mno, niuzie, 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 niuzie. Hiyo ilikuwa ni 2021.
Mm.
Basi sasa anasema wakati anaendelea kustruggle hivyo, ghafla akaanza kukosa amani moyoni.
Mm. Mm.
Anakosa amani, anakosa amani. Lakini na yule mtumishi anakazana, anakazana.
Mm.
Baadaye akaignore ile amani, akafanyeje? Akamwambia sawa, mtanilipa kidogo kidogo.
Mm.
Akatoa bei ya kutupa kabisa kwenye hiyo nyumba, ambayo ukiangalia value ya nyumba na hela ni tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni kama gold gram 50 mfano uuziwe milioni 1.
Mm. Mm. Mm.
Akati inaenda mpaka milioni 9, 10 huko.
Mm. Mm. Mm.
Unaona basi. Sasa anasema toka huo mwaka mpaka leo wale hawajamaliza kulipa.
Mm.
Yeye kinachomsumbua sio yale malipo Miledi, kinachomsumbua ni amani.
Mm. Amani. Mm.
Sauti ya pili aliyoisikiliza imemnyima pumziko.
Mm. Mm.
Akaniambia mama, sijui cha kufanya. Nikamwambia mimi niandikie details alafu tutaomba. Kwa hiyo tunaendelea kufanya nini?
Mm. Kuomba.
Ili mkono wa Mungu uingilie kati, amani irudi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kilimkuta huyu?
Amen.
Nini kilimkuta?
Mm.
Ukweli ambao ulikuwa unatakiwa kuwa ukweli ulikuwa bado ni uongo, japo umetoka kwenye kinywa cha mtu anayeonekana ni nini?
Mm.
Ni mkweli.
Ni mkweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata changamoto ya kukosa pumziko. Imagine toka 2021 mtu hana raha. Unaishije maisha ya hivyo?
Mm. Unateseka.
Unateseka kwa kiasi gani?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuja anakuletea neno.
Mm.
Baada ya pale anakuambia huyu kijana anafaa au anakuambia hii kazi inafaa. Unaanza kusikia sauti zingine zikikueleza weakness za yule kijana.
Mm.
Kama sio sauti ya Mungu itakuletea shida sana. Kwa sababu utaachana na yule mtu na baadaye utakuja kumuuliza Mungu, Mungu, mbona mimi uliniambia yule mtu ni wako?
Mm.
Atakwambia mimi lini nilikwambia sio wako?
Mm.
Mbona nilisikia sauti nyingine? Ulisikia sauti ya nani? Ndio maana unaona Mungu anamuuliza Adamu, nani aliyekwambia?
Mm. Aliyekwambia. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome neno la Mungu.
Amen.
Nisomee Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 10 hadi wa 11.
Amen. Neno la Mungu linasema, lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Sasa Paul alikuwa anaongea na watu wa kanisa la Korinto na kulikuwa na migogoro.
Mm.
Hii mstari umeanzia katikati.
Mm. Mm.
Hiyo migogoro ilileta watu kugombana sana, ikaleta changamoto kwenye kuto kusameheana.
Mm. Mm.
Lakini sauti ya Mungu inasemaje?
Mm.
Samehe.
Amen.
Nisikizeni kwa makini sana na wote mnaonisikiza. Sauti ya Mungu inasemaje? Ufanye nini? Usamehe.
Usamehe. Mm.
Sasa Paulo anawaelezea hawa, kwa nini nyinyi mkisamehe na ni lazima na mimi nisamehe?
Mm. Mm.
Kwa nini mimi nikisamehe inawalazimu na nyinyi mwe mmefanyaje?
Mmesamehe.
Mmesamehe. Kwa sababu hatukosi kuzijua fikra za shetani.
Mm.
Fikra ya shetani inasemaje? Piganeni msisameheane.
Mm.
Fikra ya Mungu inasemaje? Sameheni 7 mara 70. Anasema shetani asije akapata kutushinda.
Mm.
Tusiposameheana atatushinda.
Amen.
Nyinyi msiposamehe atatushinda. Kwa unapomkosea mwenzio, anawaambia Wakorinto, kama nyinyi mkisamehe mtu neno lolote, na mimi nimefanya nini?
Mm. Mm. Nimesame.
Nimemsamehe.
Amen.
Sio kwa sababu tunataka, lakini there is this healer. Kuna hii fikra shetani ambayo ameijenga ya kulipa kisasi.
Mm.
Lakini this is not what is in God's mind.
Mm.
Tunataka kupumzika mioyoni, tunataka kuona the battles are going on and we are winning.
Mm. Mm. Mm.
Lazima, sio ombi, lazima tukubaliane kusameheana.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Na nyinyi mkimsamehe, hata kama mimi nilikuwa sitaki, na mimi nitamsamehe.
Amen. Mm. Amen.
Unasikia anachosema?
Mm.
Anasema kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe mtu kwa ajili yenu. Katika nani?
Amen.
Mbele za Kristo.
Yeah, Kristo. Amen.
Kwa nini anasamehe? Kwa ajili yao. Unajua mtu anaweza akakukosea wewe dada.
Mm.
No, ngoja nitoe mfano hivi. Mtu anaweza akanikosea mimi dada, halafu akawa hataki kuomba msamaha, lakini wewe ukasema kwa ajili ya dada yangu, ili nijiponye moyo wangu mimi nakusamehe.
Mm. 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 Mm.
Haumsamehi yule mtu kwa sababu kanikosea mimi, akakukosea wewe kwa sababu amenikosea nani?
Mm. Mm.
Mimi.
Amekukosea wewe. Mm.
Unajua nisipomsamehe damage, nitampiga yule mtu, nitamvuruga yule mtu kwa sababu amenivurugia dadangu.
Mm.
Sasa hapa Po anaongea na watoto wake, anawaambia hichi kitu tusipokifanya, shetani asije akapata kutushinda.
Mm. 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 Mm.
Kwa manake kuna namna ambayo ukimjua shetani unajua anataka nishinde.
Mm. Mm.
Ananionyesha ugonjwa huu wa leukemia kama ni yeye, na unasikia sauti yake, ili nijue mwanangu anakufa. Nisipojua fikra zake atanishinda.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwenye eneo ambalo hauna pumziko, shetani kakwambia kitu gani?
Mm. Mm. Amen.
Amekwambia kitu gani?
Kitu gani? Mm.
Na Mungu alikwambia kitu gani? Kwa sababu hakuna ambaye hakuambiwa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema no, no, have never had encounters with God.
Amen.
I am a servant of God.
Mm.
I carry the word of God. I carry the voice of God.
Mm.
If I am telling you, namna ya kutoka kijijini ni kumwambia Mungu tumewasamehe. That is the voice of God.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tusipofanya hivyo, shetani asije akapata kutushinda.
Akatukushinda. Amen. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema? Ndio maana kuna times dada naongea na wewe nakwambia muache huyo mtu.
Mm. Mm.
Nyamaza, muache.
Mm.
Hapana, nakwambia dada no.
Mm.
Shetani hapa atafanya nini?
Atatushinda.
Wisdom is very important.
Mm.
Na kuna level za nini? Za hekima. Kuna hekima nyingine haimshindi shetani kwa sababu hujawaza upande wa shetani.
Mm. Mm.
Ndio maana mara zote huwa nawaambia watu kaa chini uchore mchoro.
Mm. Mm.
Unasema siwezi kuelewa na huyu mwanaume kwa sababu ananigombeza. Lakini una mwanaume mwingine ambaye analewa anaanguka mtaroni.
Mm.
Chora mchoro wako vizuri.
Mm.
Kwa sababu lazima ujue fikra za shetani. Kwa nini anamleta mlevi na anamuondoa anayekugombeza?
Mm. Mm.
Kaa wait. Nimeshakufundisha wewe 100 times.
Mm. Amen.
Kaa wait uzito wa tatizo na namna ya kulibeba.
Mm.
Sikiliza sauti. Na hiyo sauti inakuja na kitu gani moyoni mwako?
Mm. Mm.
Ikija na shinikizo, Mungu ashinikizi mtu.
Mm. Amen.
Mungu ni mtu ambaye ana argue taratibu na anakupa self will kwamba mimi nafikiri ufanye 1, 2, 3, 4.
Mm. Mbili, tatu. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sauti ya shetani haisemi hivyo, na itakuondolea pumziko kwa sababu utasema oh, huyu anayenifokea, ananifokea lakini hela hana, lakini anatafuta.
Mm.
Yule ambaye hanifokei, lakini tunazini kila siku na ana hela.
Mm.
Shetani atakwambia nenda kwa yule, yule kwanza anakujua vizuri, unaelewa, anakupa pesa vizuri, unaelewa, lakini ndani yako, ndani kule ndani, kule ndani kuna kuwaga na mtu ambaye waga tunaamua kumuignore.
Mm. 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 Mm.
Sauti ya ndani kule ya utulivu inakwambia kaa na huyu, nitamuongeza.
Mm. Mm.
Mbona kukugombeza ataacha?
Amen.
Hizo tu ni tabia za nyumbani kwao.
Mm. Wow. Mm.
Lakini lile sauti la juu
Mm.
linakwambia achana na huyo, achana naye.
Mm.
Mimi nakwambia huyu mwingine ni mlevi. Mbona kwani anakunywa anakusumbua nini? Si anakunywa kwa starehe zake, unasikia hayo maneno.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nachojali pesa, nachojali familia yangu. Kupenda pesa ni shina la maovu yote.
Mm. Amen.
Watu wanaenda kwa waume za watu wengine kwa sababu ya nini? Ya pesa.
Ya pesa. Mm.
Uwe na uhakika unatembea na waume za watu, hutubu, unaendelea mbele, mume wako atakuja kutembea naye. Kwa sababu hiyo ni mbegu umefanyaje?
Mm.
Umeipanda.
Umepanda. Mm.
Utakuja kulia kama unavyomliza huyo mama wa watu.
Mm. Mm. Mm.
Utakuja kujuta kwa sababu ulisikiliza sauti na ukaignore. Jana nikakwambia neno lile lilikuwa linasema kwamba walisikia lile neno lakini halikuwafaa. Kwa ninapokuelekeza kitu kiona hakikufai, umeingia kwenye mtego wa ibilisi.
Mm. Mm.
Umeingia kwenye fikra za shetani.
Mm.
Sauti ya kwanza ulioisikia ni ipi mwanangu? Mungu alisema nitakuponya.
Mm.
Kwa nini uamini nayo kwambia sitakuponya? Kwa sababu umeona dalili.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninakusisitiza ya kwamba kusoma neno na kujisoka kwenye uwepo wa Mungu ni muhimu?
Amen.
Kwa sababu vile vitu viwili plus sadaka vinanyong'onyeza sauti zingine.
Mm.
Yaani vinanyong'onyeza vibaya mno. Lakini mtu usipojua, ngoja nikwambie kitu, wewe umesikia kabisa kwamba mwanaume anayetakiwa kukuoa, tutoe mfano yule labda anagomba.
Mm.
Unaona? Halafu unamwambia Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba hii sauti nyingine ninayoisikia kama sio ya kwako ifade. Ghafla ile sauti ina fade.
Mm.
Ile sauti kisha fade, shetani anatafuta mpango mwingine, anakupeleka kwenye movie.
Mm.
Kwa sababu ni point of your weakness.
Mm. Mm.
Anakupeleka kwenye movie. Anaanza kukuonyesha starehe za wanaume wanaolewa.
Mm.
Wewe unaona pale mmeshika mzinga wa konyagi.
Mm. Mm.
Anakuonyesha movie wa mafia mmoja anajimwagia pombe, anamsogelea binti anamwambia my love.
Mm. Mm. Mm.
Yule binti unamuona naye ana melt, basi wewe huku unapagawa. Wewe hujui kama ule ni mtego, shetani anakupandikizia nini mbegu.
Mm. Mm.
Uko tu pale wao wao, baadaye yale mawazo yote yaliyotoka yanaanza kufanyaje? Kurudi.
Kurudi. Mm. Amen.
Mungu anakuambia usigugo kujua dalili za huo ugonjwa.
Mm.
Ngoja niwape watu mfano.
Mm.
Miezi 4 iliyopita, unajua watumishi wengi kati ya vitu ambavyo vinawavamiaga na vinawapa shida inaweza kuwa ni mfumo wa kwenye koo.
Mm.
Ndo watumishi wengi wanapataga attacks za hivyo.
Mm.
Mfumo wa kwenye koo au changamoto wa kwenye miguu ili usisimame.
Mm. Mm.
Kama miezi 4 iliyopita nikawa nagundua kwamba kila nikiwa naamka asubuhi nikitema mate, yale mate yanakuwa meusi.
Mm. Mm. Mm.
Nikuja kukusimulia hata wewe baadaye sana.
Nakumbuka.
Nikasema jamani, hichi ni kitu gani?
Mm.
Unaona? Sasa mimi kwa sababu napenda sana kusoma, kwa kitu kikitokea kidogo tu lazima nikimbie nikafanyaje nikasome.
Mm. Nikasome.
Nikarudi kitandani nikataka nifungue Google niangalie mate akiwa meusi manake ni nini?
Mm.
Roho Mtakatifu akaniambia usiangalie, acha.
Mm.
Nikasema hey, basi kwa sababu siangalii ngoja nikamwambia Melebi. Akaniambia na Melebi usimwambie, nyamaza.
Mm. Mm.
Sasa nikasema jamani, hichi ni kitu gani?
Mm.
Lile jambo lilienda mwezi mzima.
Mm.
Nikiamka asubuhi natema mate meusi.
Mm. Mm.
Jamani, nikabadilisha dawa za mswaki wapi?
Mm.
Na nakuja ibadani, ni miezi michache iliyopita.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe. There's something that I want to teach people.
Mm.
Mungu aliniambia sauti ya kwanza, usisome chochote, usiangalie popote, usimwambie mtu yeyote.
Mm. Mm. Yeyote.
Alinipa order.
Mm.
Baada ya mwezi tukawa tuendelee na ibada, tuendelee na ibada, tuendelee na ibada.
Mm.
Siku moja nimeamka ghafla asubuhi, hamna kitu.
Mm. Mm.
Natema mate yangu meupe.
Mm.
Nikasema ngoja niweke alarm. Usiku natema mate meupe, asubuhi natema mate meupe.
Mm. Mm.
Nikatoka ndo nikaja nikakwambia wewe kama unakumbuka.
Mm. Nakumbuka.
Nikakwambia dada, nimeshangaa kuna hichi kitu kimetokea kwangu.
Mm.
Nini? Nikakuelezea.
Mm.
Baadaye tulipoingia Google kuangalia, ilikuwa ni kansa.
Mm. Mm.
Sasa unaelewa, kwa sababu nilitii nikanyamazisha sauti ya kansa.
Mm.
Kansa ikajiona ya kijinga.
Mm.
Ikajiona haiwezi.
Mm.
Ikajiona mbona hanipi attention. Kwa sababu una magnifyje sauti ya pili, unaipa sana attention.
Mm. Mm.
Tangu utoke hiyo chunusi unaiangalia kila baada ya dakika 5.
Mm.
Tangu uote fungus unajikuna kuna kila baada ya dakika. Kwa nini unampa shetani kiki?
Mm.
Neno la Mungu linasemaje?
Mm.
Kwa kupigwa kwake tumefanya nini?
Tumeponywa.
Tena lazima tujue hivyo kwa sababu shetani asije akatushinda. Hatukosi kuzijua fikra zake.
Mm. Mm.
Unapoona dalili ya ugonjwa, kimbilia kwa Mungu kwanza.
Mm.
Usikimbilie hospitali kwanza.
Mm.
Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, ninaona paja langu linataka kuoza.
Mm.
Mungu, hichi ni kitu gani?
Mm.
Mungu akwambie hiyo ni dalili ya kitu fulani, lakini usiogope.
Mm.
Nenda kachukue maji, yageuze yawe damu ya Yesu, kunywa. Hicho kitu kitafanyaje?
Mm.
Kaa kwenye neno ulilopewa.
Kitatoka. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoka pale sasa unaanza kuambia watu, mama nina paja limeoza, mama nina uvimbe umeoza, mama nina hichi kimeoza. Wazazi hawawezi kuvumilia, atakwambia twende hospitali. Mungu alikwambiaje?
Mm. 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 Amen.
Mungu alikwambiaje?
Alikwambiaje? Mm.
There are times unapata ugonjwa halafu Roho Mtakatifu anakuambia nenda hospitali fulani.
Mm.
Hiyo hospitali utakayo nimekumbuka kuna ushuhuda mwanangu mmoja alinitumia. Sikumbuki alisema alikuwa anaumwa nini dada.
Mm.
Lakini hicho kitu kilimuumiza miezi na miezi na miezi.
Mm.
Akaja hapa ibadani.
Mm.
Alipokuja hapa ibadani akamwambia Mungu niponye. Mbona ninaona unaponya watu wengine?
Mm.
Unaona, niponye, kama kuna dhambi nilifanya nisamee ili unirehemu.
Mm. Mm.
Anasema akiwa katikati ya maombi Mungu akamwambia nitamtuma mtu aje kwako atakupa dawa.
Mm.
Mtu atakupa nini? Dawa.
Dawa.
Alisikia neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Mm.
Manake maombi aliomba, alijibiwa kitu cha kupewa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndio maana kwenye shuhuda zetu kuna fibroid zinazoyeyuka na kuna fibroid ambazo watu walitolewa.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mtu alienda kabisa wapi? Hospitali, anatuma message, mama ndo ninafanyiwa nini?
Hospitali. Amen.
Madaktari pia ni watumishi wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu. Amen. Amen. Amen.
Kasolo mganga ndo mtumishi wa shetani.
Mm.
Anasema alipotoka pale akashangaa ameonana na huyo mkaka. Alafu huyo mkaka anamwambia, nasikia ulikuwa unanitafuta. Ni rafiki yake wa siku nyingi walipoteana.
Mm. Ya, nimekumbuka ushuhuda.
Umekumbuka huo ushuhuda? Akamwambia nasikia ulikuwa unanitafuta.
Mm.
Akamwambia lakini ulikuwa upatikani nikaachana na wewe. Akamuuliza una shida gani? Akamuelezea tatizo lake.
Mm.
Yule mtu akatoka akaenda akamnunulia dawa akamletea, alipona mpaka kesho.
Mm. Amen.
Alisikia nini? Sauti.
Sauti. Mm.
Lakini hakusikia sauti iliyopandishwa baada ya pale.
Mm. Mm.
Kwa nini wewe unasikiliza sauti iliyopanda?
Mm.
Alafu hiyo sauti iliyopanda ukiinyamazisha hainyamazi.
Mm.
Roho za manabii huwatii manabii.
Mm.
Ukiambia sauti inyamaze, inatakiwa ifanye nini?
Inyamaze.
Inyamaze. Kama hainyamazi, sio sauti ya Mungu hiyo. Hiyo ni sauti ya nani?
Mm.
Ya shetani. Wewe umepata mwanaume ameenda mpaka kwenu, ghafla unaanza kukosa amani katikati ya safari. Jiulize, anayekukosesha amani ni nani? Kwa sababu neno la Mungu linasema amani yangu nimewapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wewe umenunuliwa kitu na mtu, ghafla unaanza kukosa amani. Oh, mimi nataka nikirudishe. Nani anayekukosesha amani?
Amani. Amen. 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 Amen.
Umepata hiyo kazi, unaelewa?
Mm. Mm.
Hata kama mshahara ni mdogo. Ndio maana nikawa nawaambia watu, kabla huja conclude huyu ni shetani, jiulize kwanza, anawezekana akawa ni Mungu.
Mm.
Mungu akikataa, tunampiga shetani. It's a matter of time.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni swala tu la muda.
Mm.
Yaani kwamba Mungu akisema huyu sio nani?
Mm.
Sio mimi Moke.
Mm. Mm.
Mimi nilivyokuwa natema yale mate, Roho Mtakatifu angeniambia huyu sio mimi.
Mm.
Ah, shetani angejua juu.
Mm.
Tena angeniambia wai inaenda wapi? Hospitali.
Hospitali.
Ningeruka asubuhi ile ile tungeenda wapi?
Hospitali.
Hospitali. Mbona there are times Mungu anakuelekeza.
Mm.
Hichi na hichi nitafanya. Kuna mtu hapa tulikuwa tunamuombea recently, unafahamu dada, alikuwa na fibroid 6, 2 kubwa, 4 ndogo.
Mm. Mm. Mm.
Roho Mtakatifu akasemaje?
Mm.
Hizi ndogo zote naziondoa.
Mm. Mm. Mm.
Hii moja kubwa nitaipunguza.
Mm.
Halafu mpelekeni wapi?
Hospitali.
Zile ndogo zote nne hazikudondoka?
Zimedondoka.
Zilidondoka zote, zote.
Mm.
Na sisi tuliona kwa macho yetu.
Yetu. Mm.
Na hiyo moja haijapungua uzito, imepungua.
Imepungua. Mm.
Akasema hii nyingine nitatuma daktari aimalizie. Yeye anajua kwa nini anafanya anachokifanya. Lakini unaposikiliza sauti inayokuambia maneno ambayo sio ya Mungu, utakuja kujuta baadaye.
Amen. Mm. Amen.
Watu wengi sana dada wamepata magonjwa kwa sababu ya sauti wanazosikiliza.
Mm. Mm.
Sauti ya kwenye ndoto,
Mm. Mm.
sauti ya marafiki, sauti ya ndugu inasemaje?
Mm. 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 Mm.
Sauti ya ndugu ilimwambia Yusufu kwamba hautakaa ufanikiwe. Yusufu hakujibu neno.
Mm.
Kwa nini? Alikuwa na sauti nyingine iliyomwambia mwanzo atafanikiwa.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe. Alishindaje hizo sauti? Aliziminimize kwa kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Aliziminimize kwa kutoa sadaka kwa Bwana.
Amen.
Aliziminimize kwa sababu ya kumwamini Mungu.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu, usifikiri sisi waga tushindane na sauti.
Tunashindana nazo sana.
Watu wanafikiri Yesu alipokuwa amepanda pale juu mlimani alikuwa anamuona shetani live. Ile ilikuwa ni sauti kwenye mindset.
Mm. Mm.
Sitasahau, mimi nilikuwa sielewi spiritual warfare. Wewe unamjua pastor aliyetufundisha.
Mm. Nakumbuka mama.
That man changed our lives.
Mm. Amen.
Alituambia mindset ndio battlefield kubwa kwenye maisha ya mwanadamu.
Mm. Mm.
Yesu amemaliza kufunga, akasikia njaa.
Mm. Mm.
Shetani aliponusa njaa akaja kichwani kwake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watu waga wanaanza kusikia sauti tofauti? Njaa.
Mm.
Tumeshajifunza sana hili somo.
Mm.
Mungu amekwambia utaolewa na mwanaume atakuja 2024, ukasikia njaa 2023 mwishoni anakuja Mwarabu.
Mm. Mm.
Show inaanzaga pale.
Mm. Mm.
Unapandisha sauti nyingine kwa sababu ya pale. Na hiyo sauti utaisikia kwenye kichwa chako na kwenye moyo wako.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu ana sauti. Mimi mpaka nikawa nasema jamani, hivi haya mate yanayodondoka mimi meusi hivi, siku mimi nije nishtuke jamani, nikute ulimi haupo. Nani alikuwa ananiambia ulimi utaondoka?
Mm.
Yanayodondoka ni mate, ulimi ulitoka lini amoke?
Amen.
Unanielewa? Lakini nilikuwa nanyamazisha zile sauti. Kuna saa watu wanakukosea, sauti ya kisasi nakwambia wakomeshe.
Mm.
Dada wewe unajua ambavyo mimi waga najijibu.
Mm.
Najijibu ile sauti ya ndani. No, kisasi sio juu yangu. Tena Amoke, nyamaza.
Mm.
Kaa kimya. You will not talk against the word of God.
Mm.
Sasa wewe unailea ile sauti, unaipandisha juu ile sauti.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naulizaga mara nyingi na nakuzaga wewe na hivi hizo tabia mmetoa wapi? Waga mnanijibuje?
Mtaani mama.
Mtaani tu mama, kwenye mihangaiko hapa na pale,
Pale pale unakutana na jambo la tabia moja unaibeba.
unaibeba na sauti yake unaambatana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Mbona mimi sijawafundisha hivi?
Mm.
Mbona mimi sikukwambia hivi? Mbona mimi sikusema hivi?
Mm.
Sio mimi Yesu niliyekwambia nitwike.
Mm.
Sio mimi Yesu niliyekwambia njoo ujifunze kwangu.
Mm. Mm.
Umejifunza kutoka kwa nani? Hii sauti umeambiwa na nani?
Mm.
Nani aliyekwambia hili jambo?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wamekaa kwenye shida, wamezalisha magonjwa yamekuwa makubwa.
Amen. Mm.
Kilianza kama kidonda tu.
Mm.
Ungekiacha ukione kama kidonda, usingekifuatilia, usingekimagnify.
Mm. Mm.
Tatizo watu wasichokijua, sauti unayoiona wewe ni ndogo, ukiipa title inakuwa kubwa. Kama mtu ananisikia, watu waandike hapa chini namna ambavyo alikuwa anadharau vitu, sasa hivi vimekuwa vikubwa.
Mm. Mm.
Namna ambavyo ulisikia sauti siku ya kwanza ukaignore, ukaiacha ikakua, ukaiacha ikakua. Siku moja tulikuwa tunamsikiliza Baba Gwajima.
Mm.
Baba Gwajima akasema kwenye mwanzo ile alikuwa anaitwa nani?
Nyoka, joka lilikuwa.
Mwishoni anaitwa nani? Manake lilifanyeje? Lilikuwa.
Mm.
Kwa sababu mwanzoni anaitwa nyoka yule aliyefanya 1 2 3 4 5.
Mm.
Mwishoni linaitwa nalo lile joka likamvizia mwanamke.
Mm.
Manake katikati hapa kitu unachokilisha kinakuwa, kinakuwa, kinakuwa.
Amen. Amen. Amen.
Ngoja niwaambie watu, ukijiona haukui kwenda upande mzuri, wewe umeamua kukua kwenda upande.
Mbaya.
Ndio maana mwanzo ulikuwa na mganga mmoja.
Mm.
Sasa hivi una waganga wawili.
Mm.
March ulikuwa na waganga watatu.
Mm.
Hivi tunavyoongea mganga we mwenyewe.
Dawa zote unazo.
Dawa zote unazo.
Mm.
Unaelewa?
Amen.
Unajua kila kitu, namna ya kulipua shughuli, namna ya kumlipua bwana, namna ya kulipua nywele za mtu zote, unajua, umeshakaa mno.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini watu waliokaa sana kwenye uwepo wa Mungu wanamjua sana Mungu? Wamekaa naye mno, wamesikia sauti yake mno.
Amen.
Unajua dada, siku moja tulikuwa tunaomba, ngoja tuwape watu mfano.
Amen. Mm. Mm.
When we were praying, tukashangaa tunakosa raha.
Mm. Mm.
Unaona? Tunakosa raha. Baadaye nikakwambia dada, hatuwezi kuondoka hapa mpaka tujue Mungu ana changamoto gani.
Mm.
Ukasema tena dada, naomba nikwambie, wakati tunaomba nimemwona Mungu ameinua mdomo.
Mm. Kanuna kavuta mdomo.
Amevuta mdomo mbele.
Mm.
Ulijuaje? Kwa sababu umekaa naye.
Mm.
Kwa sababu sauti yake unafanyeje?
Amen. Mm.
Unaijua.
Mm.
Hata akibinua mdomo unajua. Ndio kitu nitaongea Jumapili.
Mm.
Hata akikununia unajua. Mungu akikuonea wivu unajua.
Mm. Mm.
Hapa Mungu anaona nini?
Wivu.
Wivu.
Mm.
Unaweza ukawa umekaa na mtu wako, Mungu anaona wivu na unasikia.
Mm.
Anakuambia si mmeshaongea.
Mm. Basi nendeni, basi ubaki mwenyewe.
Basi mtoe tubakie wenyewe.
Mm.
Unamwambia naomba tu nimalize. Wewe lakini nimekupa siku mbili mele, umeenda umekula dina siku mbili.
Mm. Tayari kijana.
Leo kuja kukaa na mimi uwezi.
Umeona, ndio maana ulikuwa unaniambia sasa niende bwana yuko kule nikamsalimie, nikawa nakwambia mama, salamu tushasalimiana, zimetosha.
Kwa sababu Mungu alikuwa anaona nini?
We, yani unasikia ndani yako, yani mimi safari ya kaa kwangu, kaa na mimi.
Wivu. Hapana, kaa kwa. Kwa hiyo safari ile ndio kwamba ulikuwa usikii kukaa kwake.
Safari ile kweli Mungu alinipa raha, na Mungu alikuwa ananiruhusu.
Ukaniacha shoga. Lakini mbona mimi nilisononeka?
Tena mama, Mungu alinipa raha. Yani safari ile yani safari ile pa gari langu limekuja, bwana wangu kaja, ruhusa Mungu ananipa.
Ukaenda kula mikuku.
Alafu mpenzi alikuwa ananipeleka mahoteli tu, umeona?
Mele. Naomba uweke very clear. Watu wakisikia mahoteli wanajua ulienda kufanya kitendo.
Dina kwenda kufanya kitu sitaambia. Nafikiri siku ya kitendo nitawaficha. Nitaambia mashoga zangu njoeni. Show kama show.
Honeymoon tunayo.
Ile Telemundo nilokuwa naiona nitawaambia ni kweli Telemundo au ni uongo. Basi lakini zile siku yani nasikia kabisa safari hakuna.
Ila vile bi mdogo wangu.
Yani kabisa, yani tena alikuwa ananiuliza una wewe ulikuwa unanicheka, wewe ulikuwa na mambo yako tu ya kunisukumia dhambini.
Kwa zile mimi kwa nini sasa nilikuwa nasononeka? Mimi tu nilikuwa na mambo yangu.
Yani wewe bwana alikuwa anataka kukutu.
Kamele. Nilikuwa nakusukumia kwenye dhambi gani?
Kabisa yani nasikia hakuna safari. Melebi tulia tuli.
Mele wewe bwana, yani ngoja tu ninyamaze mimi.
Mama nakwambia ukweli.
Mimi niliona kaka wa watu wanalalamika.
Analalamika nini? Kashaniona jamani, unataka kuona niona kila siku, si unioe. Lipia bwana vya bure. Yani mama mtu ushaona na
Kwa hiyo mbele mimi unataka kuambia dada zako kwamba mimi nilikuwa nataka vya bure.
wewe ulikuwa unaniangalia tu, ulikuwa una lolote.
Mimi nilikuwa sina lolote, nilikuwa nakupima, nikuone.
Ulikuwa unanipima tu, unafikiri kwa sikuone. Na mimi wala nilikuwa sipimiki mtoto, yani hata sina mchecheto. Yani kabisa nasikia sauti ya Bwana, kaa na mimi. Kaa, kaa kabisa kabisa kabisa. Hata mimi kule nilikuwa sijaia kabisa.
Kaa uweponi mwangu.
Alafu sijioni kule, yani kuwa naye tu wawili. Sijioni kabisa.
Sasa unaona kuna kitu ambacho nataka watu wakielewe.
Mm.
Unajua usimuona kuna mstari hapa Roho Mtakatifu ananiambia niache.
Mm. Mm.
Tutadiscuss kesho, anataka tuingie kwenye maombi.
Mm.
Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka niwaambie watu, ulisikia sauti gani ya kwanza?
Mm. Amen.
Unajua sisi tulikuwa na hiyo bato muda mrefu sana.
Mm.
Mungu anasema hichi, alafu akishasema immediately, naomba usisahau utatokea wimbi.
Mm. Mm.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende.
Mm.
He was very clear.
Ng'ambo. Amen.
Mungu anamwambia Musa, endeleeni mbele.
Mbele. Mm.
Malaika anamwambia Gideon, ewe shujaa.
Shujaa. Mm.
It was a clear voice.
Amen.
Shida yetu ni nini? Hatujioni kama Mungu anavyotuona. Kwa nini hatujioni?
Mm.
Hatusomi neno.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini hatujioni? Hatukai uweponi mwake.
Mm.
Kwa nini magonjwa yana sauti kuliko sauti ya neno la Mungu? Kwa sababu magonjwa yamepewa sauti kuliko sauti ya neno la Mungu.
Mm. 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 Amen.
Unaelewa ninachosema? Kwa nini watu wanapona sana kwenye ibada zetu?
Mm.
We don't give kick kwenye magonjwa.
Mm.
Oh mama, ameshakatika shingo, shingo inatoka.
Mm.
It doesn't matter.
Mm.
As long as anasema kwa kupigwa kwangu wamefanya nini?
Mm. Wamepona.
Watu wanapona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
As long as Mungu amesema utaolewa, acha kutazama umri. Hiyo tabia alikuwepo nayo huyu ambaye unamuona yuko hapa studio.
Mm. Mm.
Hey. Watu wengi wenye sauti nyingi wanakuwaga overthinkers.
Mm. Una
Sasa ninawaza, nina miaka 35.
dada, birthday yangu hiyo inakuja. Dada, namba ishaongezeka.
Namba ishaongezeka.
Niko na wewe tu.
Niko na wewe tu.
Hivi hujachoka kunilea? Hujachoka kukaa na mimi?
Umechoka, afu unaanza kunilazimisha sasa.
Ndio, unakuwaga umechoka naye kweli.
Mele, nakuwa nimechoka wapi wakati wewe ndio unaisikia hiyo sauti ndani yako? Mpaka kuna siku ilibidi nipaki barabarani nikuseme. Kwa nini unalazimisha? Na kuona unipendi. Mimi nimesema sikupendi.
Sasa mimi nalalamika njia nzima umenyamaza.
Sauti no, na kusikiliza. Unaona shida ya mtu ambaye ana sauti nyingi, ukisikiliza upendi, ukielekezwa upendi, unataka ufanyiwe lile unalolitaka.
Mm.
Tena na wewe unayenisikiliza, acha kuoverthink na kutusumbua.
Mama, mambo ya haya ya mahusiano wewe unayaelewa.
Ninayaelewa, lakini sitakaa kwenye kuelewa kwenu.
Eh, nanga inapaa.
Unanielewa? Hata nanga zipae, hata kichwa kiwake moto, lakini siwezi kukaa kwenye unachotaka wewe.
Mm.
Mimi ni mtu wa neno, lazima nikae sawa na nini?
Amen. Na neno.
Na neno, kwa sababu nikianza kuwafundisha kwa kuwalea ovyo ovyo, na wajua wanangu wote mpaka hawa mashoga zako hawa ambao mnakuta kucha mnanisema kwenye inbox yangu kwamba nawafuatilia mno na wasema mno.
Mm. Mm.
Kwa nini siwachekei chekei sana? Na wajua wasichana watachanganyikiwa, watatoka nje ya neno.
Mm.
Ndio maana ninawarudisha, ninawapeleka hapa, ninawapeleka hapa.
Lakini kuna muda unakuwa umechoka, unatamani kuelezea mchoko wako.
Na mkichoka, ehe. Kwa nini nawaita baby? Kwa nini nawaita darling?
Mm. Ah, ehe.
Kwa nini nawaita honey? Ili ule mchoko upungue.
Lakini mama bebi pia sa wakati mwingine anamruhusu bebi wake alalamike kwamba bebi nimechoka, bebi nataka pizza, bebi nataka baga.
Sijakataa na sijakukatalia. Sawa baby, baby. Sawa baby, umechoka baby.
Ehe. Ndio.
Neno la Mungu linasemaje? Lazima turudi kwenye basics.
Mm.
Wewe nilikuwa nakwambiaje? Nikawa nakwambia mimi siangalii umri.
Mm. Mm.
Wewe mimi nilikwambia mpaka hata nikiwa na miaka mingapi naweza kuzaa?
Sasa mama, yani wewe unajua, yani wewe
Kwa mimi nini? Hebu malizia sentence, mimi nini?
we bana, we bana.
Kwa sababu mimi najifanya wa kiroho sana. Sielewi matatizo ya kimwili, si ndio?
Apa.
Mimi mama wewe uelewi shida zetu, naelewa. Lakini changamoto yenu nyinyi mnataka niwakune.
Mm. Mm.
Nikiwakuna wanangu hamtapona.
Mm.
Tangu kipindi kile na kukuna kipindi kile yule bwana mfupi ulipona.
Mama laki
Nilipo tuwe wa kweli. Mele, nilipoacha kukukuna, huyu kijana ajaje amekuja.
amekuja kunikuna.
Kwa sababu niliacha kufanyaje? Kukukuna, kukuna feelings zako, kukuna emotions zako, kwenda na upepo wako.
Mm.
Nakwambia kabisa, jana umeliongo usikii.
Mm.
Jana umeliongo usikii.
Sasa ananiambia mama maneno mazuri.
Mimi ni nani yako? Mamako wa kiroho.
Ndio.
Manake mimi nina sauti nayojua. Wewe mtumie ninamwangalia kwenye video muongo kabisa yule.
Lakini mama ndo nakuelezea kwamba lakini mama hata kama muongo ila maneno yake mama.
Unaona sauti zisizokuwa na maana?
Basi nipe hata siku mbili nikae nisikilize yale maneno.
Ehe, kwa sababu yale maneno ukishasikiza siku mbili, yule nyoka aliyekuwa hajaota mguu, nyoka anatoka mguu.
Mm.
Kwa sababu let's get back to basics. Hapo mwanzo Mungu aliumba kwa kutumia nini?
Mbingu na nchi. Neno.
Kwa hiyo unaposikiza maneno unafanya nini?
Na unaumba.
Ehe, sasa wewe unataka uumbe nini?
Ah.
Manake utoke na ile mitungi ya shisha sasa uje nayo ibadani.
Lakini unajua mama, sometimes ngoja nikwambie, okay, labda sasa hivi na uzungumze na wasichana na tukeke kitu sawa.
Ehe.
Kwa mfano jitu likiwa lina tabia mbaya, yani achana tu na mambo ya kusema nini, jitu lina tabia mbaya ndio likijana ambalo mama kweli limefocus na wewe, lakini labda lina tabia mbaya, na sisi tunakuja kwenye uwepo wa Mungu, na kwenye uwepo wa Mungu mpaka hata mimi naamini kuna sikuwa hivi, Mungu alinibadilisha.
Ehe. Mhm. Sawa. Mhm. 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 Ndio. Mm. Sana.
Kwa mfano ninapochukua imani ile ya kwamba kijana wangu atabadilika nikimkazania, nikimweka kwenye maombi, nikimwambia habari za mami Mo, twende kanisani.
Mhm. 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 Ehe.
Sasa kwa mfano mimi nikimwaminia hivyo, ninakosea.
Mm. Uliambiwa na nani umwaminie?
Sasa hapo ndo inakuja hiyo kwenye point ya pili.
Ndo ninarudi sasa.
Okay.
Unanielewa?
Ehe.
Nani aliyekuambia umwaminie?
Mm.
Wewe una kijana lako.
Mm.
Tuanzie, umeongea neno zuri kwa ni kijana sio kijana la Mungu. Manake wewe umetoka na zigo lako huko umekuja nalo.
Mm. Mm.
Manake hilo ni tatizo la nini?
Ya kwanza langu.
Likijana lako.
Mm.
Haukutoka uweponi Mungu akakwambia ninakuletea likijana langu lenye tabia mbaya nitalibadilisha.
Mm.
Ni story mbili nini?
Tofauti.
Nilisema Mungu kukwambia na kupeleka vacation na wewe kukata tiketi kwenda vacation ni vitu viwili nini?
Mm. Mm.
Sasa usimlazimishe Mungu kwenye vacation yako akulipie VIP suite.
Tofauti. Mm. Mm.
Wewe uliamua mwenyewe kwenda, lipia chumba chako cha kawaida, akupe hela kulipia chumba chako cha kawaida.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Umemkutana na mtu, umemkubali mtu haraka, sawa, ukaja naye uweponi mwa Bwana, unakuja kumpa Bwana taarifa ya kwamba nina hili jitu baya nataka ulibadilisha.
Mm. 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 Mm.
Yeye alikwambia nataka kulibadilisha.
Sasa kwa mfano ndo hapo sasa.
Naomba nimalizie.
Mhm.
Unanielewa? Umemuona mtu, unajua kuna vitu vingine ni ustaarabu mdogo sana.
Mm. Mm.
Siku moja nilikuwa naongea kuhusu mwanangu, unaona, aliniambia amepata mchumba, hakuja kunionyesha.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia anaenda nyumbani kwao, hakuja kunionyesha.
Mm. Mm.
Akaachwa na yule mchumba ambaye hakuja kunionyesha.
Mm.
Baadaye anakuja kuniambia mama, moyo unaniuma. Mimi nifanyeje?
Mm.
Wewe ungekuwa ni mimi ungefanyaje Melebi? Wewe ulinionyesha huyo mtu?
Sijakuonyesha.
Uliniambia anaenda kwenu, uliniambia nije?
Hapana.
Wewe baada ya kuachwa uliniambia nimeachana kwa sababu gani? Kwa nini mimi niingilie sasa hivi?
Mm-mm. Mm.
What makes you think God will do that?
Mm. Kwa maanake Mungu naye ataninyamazia li moyo wangu linaloniuma.
Atakuponya moyo wako kwa sababu ni mwanae, lakini he will never work on your case.
Mm.
Hadi utakaporudi kuomba toba na nini na rehema.
Na rehema. Amen.
Kwamba Mungu naomba unisamehe.
Mm.
Nilikuwa na njaa, nikakutana na jandaheka, nikaondoka nalo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Nilipoondoka nalo limeenda limenibaka.
Mm. Mm.
Unaona? Niliponibaka nimeumia, nimepata ukimwi.
Mm. Mm.
Unaelewa? Sasa Mungu niponye huu ukimwi na unisamee.
Mm. Mm.
Lazima akuchambe kwanza.
Mm.
Akwambie unaona kuna jandaheka jingine liko hapo mlangoni.
Mm. Mm.
Usipoacha na kushughulikia hii njaa, utarudia tena ili kosa mara ya pili.
Mm.
Kama ungekuwa kuna ukimwi wa pili na ukimwi wa pili pia ungefanyaje? Ungeupata.
Mm.
Sasa kuna mama Mocky aliyetumwa akusaidie njaa ili usirudi, na kuna mwingine anayekukuna kwa sababu unampa sadaka.
Mm. Mm.
Kwa atakwambia pole, ili kosa ulilofanya usifanye tena.
Mm. Tena. Mm.
Sawa baby, unaitikia sawa baby.
Mm.
Ukitoka pale hamu ya kufanya ngono imerudi pale pale, unaenda unasikia njaa tena, unaenda unafanya uzinzi tena, unapata changamoto nyingine.
Mm. Mm. Mm.
What am I trying to tell you?
Mm.
Mtu ustaarabu na utu mbele za Mungu ni kumpa Mungu first priority.
Mm. Amen.
Mungu, kuna hizi proposals zimekuja, sielewi kuna mkono wako hapa au mkono wako nini hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Mungu, mimi sina masikio kama Mama Mocky, sina masikio makubwa kama Melebi, kusema nitakusikia, naomba unisaidie, ongea nami kwa lugha nini nyepesi ili nielewe hichi kitu manake ni nini.
Mm. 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 Nyepesi. Mm. Mm. Nini?
Kuna Juma yuko hapa, kuna John yuko hapa, kuna Joshua.
Mm. Mm.
Wote nikiwatazama naona wananifaa, wote nikiwatazama naona wananivutia.
Mm.
Huyu ndio mtoto aliyetengenezwa anapoenda mbele za Mungu.
Mm. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Akishaweka watu watatu, anamwambia Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Baada ya pale Mungu anajua ya kwamba huna masikio.
Mm.
Kwa hiyo moja anaweza akaopt kusema na wewe kwenye ndoto.
Mm. Mm.
Utaota Joshua ameoa na watoto watatu, utaota John ameoa na watoto watatu, Juma ndo hana mtu, lakini Juma muuza bangi.
Mm. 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 Mm.
Utakapoamka wawili au utakuwa umewatoa umebakia na mvuta na muuza bangi.
Bangi. Mm.
Ukikaa na huyu muuza bangi unajiuliza, sasa kwenye hizi ndoto hao wengine manake ni waongo.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hii sauti inayoniambia inaniambia wewe umebakia ndo anayeuza nini? Anayeuza bangi.
Mm.
Natakiwa nifanyaje?
Mm.
Unarudi tena mbele za nani?
Za Mungu.
Mungu, ninakushukuru.
Mm.
Asante kwa sababu umeniotesha. Pia kama sikukuelewa vizuri, sema na mimi, mpole mnyenyekevu wa moyo.
Mm.
Mpole mnyenyekevu wa moyo.
Mm. Amen.
Umeona mtu ambaye sio mkali anavyoomba?
Mm.
Mnyenyekevu ni anayejua bila Mungu sitoboi.
Mm. Lakini mama pia, okay, umezungumza kitu kizuri sana. Lakini mama pia kujua kuomba, yani kwa muda huu unaenda mbele za Mungu.
Ndio maana nafundisha, kwa sababu hilo ni swala la mahusiano.
Okay. Mm, mm,
Anaweza akaja vijana watatu ukawa huna amani, unashindwa kutranslate kukosa nini?
mm. Ama.
Amani.
Mm, mm,
Manake nini? Mbona sina raha? Nenda hivyo hivyo. Mungu ana watoto wadogo, Mungu ana watu wazima na ana makonki. Wewe nilikueleza mimi nilivyoenda kuonana na baba.
mm, mm,
Vitu ambavyo mimi vinanisumbua kwa baba ni kama maji yanayoshuka kwenye koo. Yaani mpaka nasema mzee kuna kitu gani kinamshinda?
mm, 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 mm,
Unaniona? Kwa sababu ya levels. Sasa kuna watu wengine naongea nao hawezi kwenda kwa Mungu, hajazoea, hajui.
mm, mm.
Kwanza ndo kwanza ninamwambia kuna sauti nyingine, hichi ni kitu kipya.
Aye.
Lakini Mungu kwenye hili neno nililolisema leo atadaka neno hili moja ya kwamba kwa hiyo naweza nikatoa sadaka Mungu akanisaidia.
Mm. Mmoja. Mm,
Mwingine ataambiwa kwa hiyo naweza nikajisoka kwenye uwepo wa Bwana Mungu akanisaidia.
mm,
Sio kila mtu atatoka na neno lote.
mm,
Mwingine saa kwa hiyo kumbe wale wa jamani wapeleke mbele za nani? Za Mungu.
mm.
Mwingine ataandika majina, alafu atamwambia Mungu wafunue. Kazi ya damu ya Yesu ni nini dada?
Kufunua.
Kufunua na kuweka wazi. Ndio nilikuwa ninaendelea.
Amen.
Mwingine atasema mimi nikiota sielewi.
Mm,
Kuna social media.
mm, mm,
Utashangaa labda umebonyeza kwa Melebi.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Umebonyeza kwa Melebi, umeona picha.
Mm.
Ulivyoona picha, mtu chini aliyecomment anaitwa Sia.
Mm.
Mungu anakuona unapenda nywele, si ndio?
Mm.
Huyo Sia unamwangalia ameweka nywele nini nzuri.
Nzuri.
Ngoja nimbonyeze Sia nimuone ana nywele nini nyingi.
Mm.
Unambonyeza Sia unakuta kweli labda Sia anauza mawigi.
Mm.
Unalipenda wigi moja la fronto, Mungu anakupeleka.
Mm. Mm. Mm.
Ule sio mkono wako.
Mm.
Unasema ile wigi la fronto nini nzuri.
Mm.
Huyo mwanaume kakudanganya afanya kazi benki.
Mm.
Unafungua, unaangalia wigi nzuri. Unasema tena jamani, unajua kwenye Instagram au kwenye Facebook unaweza ikawa imewekwa picha labda unamuona mtu anatengeneza nywele, unaona mikono tu.
Yes. Mm. Mm.
Unajua ni mikono ya kiume.
Mm.
Mama we ufungue unamkuta yule bwana.
Suka watu nywele.
Antia watu miwivi kichwani.
Mm.
He! Usikaniambia yuko benki huyu.
Mm.
Jambo la umeshamjua.
Mm.
Sasa unasema jamani, hichi ni kitu gani?
Mm.
Roho Mtakatifu anakukumbusha.
Mm.
Mwanangu Melebi, uliniambia nikufunulie.
Mm.
Niweke nini?
Wazi.
Amekutoa mbali.
Mm.
Unasema, he, Mungu nifunulie nini zaidi? Kushuka chini ndugu yangu.
Mm.
Unaona si ameandika dawi.
Mm.
Asante kwa kuja kutengeneza nywele.
Mm.
Bebi kajua kukupendezesha.
Mm.
Siku hiyo bebi wake yule bwana ndo kamtia weaving mwenyewe kichwani. Kwa hiyo unamuona mwanaume, unamuona Wizo, unamuona na mke mwenzio kwenye picha hii.
Mm. Moja.
That is how God rolls.
Mm. Amen.
Kama wewe ni mtu wa social media, majibu utayapata huko kwenye social media.
Mm. Mm.
Kama wewe ni mtu wa kwenda kwa waganga, waganga watakufukuzia mlangoni.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kama wewe, kuna mtu nilikwambia, nimesema mara nyingi, mtu wa chuo alikuwa Mungu anamjibu kwenye maneno yaliyoandikwa nyuma ya daladala.
Mm. Mm. Nakumbuka.
Unaelewa? Yeye angetoka hapo angeenda kuona daladala au roli limepita limeandikwa usihangaike nao, angejua kabisa hili ni jibu. Mungu anasema nisifanyeje?
Nisihangaike nao.
Nisihangaike nao.
Mm.
Lakini mtu mwingine ni mtu wa neno.
Mm.
Unakumbuka sisi ambavyo tulikuwa tukienda kanisani tunamwambia Mungu tuna haya maswali matano, tujibie kwenye altar.
Mm. Mm. Sema na sisi.
Sema na sisi kwenye altar.
Mm.
Dada, how many times naweza nikaongea kitu watu wanacheka, lakini ninasema kuna mtu ana hichi kitu.
Mm. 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 Mm.
Nikitaka kuacha naendelea. Mara ngapi nakwambia nikioga pale naona maono.
Mm. Mm. Mm.
Naona mtu amevaa hivi na hivi na Roho Mtakatifu ananiambia mkanye. Hicho ndo kinamnyima akose mume.
Mm.
Naanza kukwambia unaweka ya bendi ya njano, unaweka nguo ya hivi.
Mm. Mm.
Naelezea ukijijini. People got out of villages because of that.
Amen.
Kwa hiyo saa nyingine ukiona njia zote uelewe, mwambie Mungu sema na lile limama pale juu liniambie ukweli.
Amen. Mm.
Mimi nikipanda tu ibada ya mwisho wanawake nakwambia funga huo mlango, ex arudi.
Mm. Mm. Mm.
Unasema mama yangu kaniona au?
Mm. Mm.
Na nyamaza, nataka kuendelea mbele. Roho Mtakatifu anamwambia mwambie tena hajasikia.
Mm.
Funga huo mlango. Ex afanye nini?
Arudi.
Harudi.
Mm.
Unasema Mungu amefanya nini? Amenijibu.
Amenijibu.
Ukishupaza shingo umeamua.
Mm.
Kijapo kiburi ndipo ijapo nini? Aibu.
Aibu.
Watu wote wanaonisikia Mungu huwa anawaambia, ila wao huwaga wanaamua kuignore.
Mm.
Na Mungu anasemaga mara mbili, Mungu anasema mara tatu, Mungu anasema mara nne, anasema mpaka mara tano.
Mm. Mara tatu. Mm. Mm.
Sasa umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo mtu unaposikia sauti, especially sawa kwenye ile eneo la mahusiano, au Mungu anakukanya towards something, mwambie Mungu, nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Sana. Mm. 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 Mm.
Kosa la kwanza nililofanya, Bwana nilimtafuta mwenyewe.
Mm.
Sasa ninamleta, nilipatia, ulikuwa unaongoza hatua zangu au shetani alikamata nini miguu yangu?
Mm.
Akwambia ukweli.
Mm. Amen.
Mama, nasikia hili swali ndani yangu. Niliomba, Mungu akaniambia ni wa kwangu, lakini hakunioa. Ulimwambiaje Mungu?
Mm. Maana kuna ile Mungu anajibu hisia zako.
Yes, ulimwambiaje?
Mm. Mm.
Alafu alipokutazama wewe ulikuwa unamwangaliaje?
Mm.
Tunachokwambia tumepita huko.
Sana kabisa mama.
Kuna kijana unamuona unampenda, alafu unaenda mbele za Mungu unamwambia naomba unipe au usinipe.
Mm. Mm.
Mungu anatazama moyo wako wote huko kwa yule kijana, akili yako huko kwa yule kijana, uwezo wako wote wa kufikiri umeishia hapo, huko kwa yule kijana.
Mm. Mm.
Unajua Mungu anachokifanya? Anakwambia nimekupa huyo kijana, mtaenda naye, amalizi sentence.
Mm. Mm.
Atanioa anioi, nitakuchagulia.
Mm.
Wewe una translate yale maneno Mungu amefanyaje? Amekubali.
Amekujibu. Mm.
Sasa anakwambia atakuoa, lakini katikati ya safari anaanza kumpiga yule kijana kule.
Mm.
Mbona Mungu alisema, lakini kijana hanitaki. Mungu kaingia kwa kijana kwa sababu usikii.
Mm.
Unaelewa anachosema? Wewe ufanye nini?
Mm.
Mungu anakwambia hiyo kazi sio yako.
Usikie. Basi mama, unavyosema hivyo nakumbuka kuna kijana mmoja nilikuwa naye kipindi fulani. Yaani mimi nilikuwa namtaka yule kijana mpaka nikienda kuomba kwamba baba yule kijana niyo najibu ndio atanioa. Yaani kama najijibu mwenyewe jinsi ninavyomtaka.
Unajijibu unavyo njaa.
Alafu nikilala najua kabisa mama moyoni Mungu hamtaki yule kijana.
Hamtaki yule kijana eh.
Basi mama yule kijana hanitaki.
Kwanza mbele nimekumbuka, sijui ndo kijana huyo huyo ambaye mimi mchana nilikuwa nakukubalia uende kwenye kideti, usiku nakataa.
Mm. Mm. Hmm. Yaani mama.
People have to know these things.
Mhm. Yaani mama, sasa siku moja nikagundua huyu Mungu hamtaki, nikagundua kabisa Mungu hamtaki. Sasa mama, nilivyoona Mungu hamtaki nikamwambia shetani.
Wewe si unataka kunipiga?
We shetani sio kunipiga. Nipe huyo kijana basi Yaani shetani mwenyewe nilimuona hana nguvu.
Hafanyi Hivyo watoto wangu wote kwa jinsi Mungu alivyo invest kwenye maisha yao, unanielewa dada?
Amen, amen.
Hafanyi shetani mwenyewe anasema we we we, hivi hilo jeshi ulilonalo unaliona?
Nakupaje huyo kijana? Namwambia shetani fanya kunipa huyo kijana.
Pakumpitishia nini? Sina.
Mimi na yani jamani.
Ha.
Alafu nikwambia nikilala ndo unaota ndoto mbaya mpaka siku moja unaota kwamba umelala na huyo kijana alafu babako mwenyewe kamkuta huyo kijana.
Mbaya sana.
Yaani babako kakufumania ndani.
Kakufumania naye.
Unasema ndoto gani hizi? Yaani unaota saa nyingine yule kijana mwenyewe anakukimbia wewe unamkimbiza kijana anakimbia.
Sasa ndio hicho, watu lazima waelewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja sisi ambacho hii ni siri nyingine tuwaambie watu inaweza ikawasaidia. Sisi tulimwambia Mungu vamia maisha yetu.
Yes, tutoe kwa nguvu hata kama hatutaki.
Yaani hata kama tunataka, sisi tunataka wewe utaki, tutoe, tupige, tuvuruge, lakini tusitoke nje ya mapenzi yako.
Amen.
Yaani kama unaona nataka kitu, nitoe. Sasa kuna kaka mmoja mimi nikawa nampenda sana, nikawa nataka atoke na Melebi amuoe. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Mchana tunapanga mipango bwana we. Tunasema kwamba basi leo akikupigia simu unaenda kwenye kideti.
Nenda.
Basi yule kaka anafanyaje? Anapiga simu.
Ananipiga simu.
Akipiga simu tena tuko mimi na baba Maki. Akipiga simu yule kijana, yeye vipi, safi, uko wapi? Niko nyumbani, tuko hapo nyumbani kwetu. Basi baadaye ninakuja nije nikupitie mama, mvua ilikotokea.
Jamani yule jamani.
Hakujawahi kutokea mafuriko kama yale mbele ya nyumba, huwezi kutoa mguu.
Siwezi kwenda tena kideti.
Inashindikana. Basi nakwambia tukiongea tukiongea, tukifika usiku sasa muda wa kwenda kufanyaje, kulala.
Kulala.
Kila mtu katawanyika, mimi niko na baba Maki, Melebi ameenda kulala. Roho Mtakatifu ananiambia omba kinyume na hayo mahusiano. Omba, afu muda huo nakuwa sio mimi tena. Mwenyewe nakuwa siyataki yale mahusiano. Nakemea kwa jina la Yesu, hawataonana.
Kwamba hayatatokea.
Kideti hakitatokea. Unanielewa dada?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Ninakemea, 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 nakalabashi vibaya mno. Mama yake ananiuliza, unaomba nini?
Navunja kideti cha meno.
Namwambia navunja kideti cha Melebi na ule kaka. Mungu akasema tukivunje tunaungana na baba make. Vunja, vunja, vunja. Kukikucha asubuhi tunataka kideti.
Bwana kanitafuta mwenzenu, ananiambia niende.
Bwana amemta, nenda mwanangu. Huwezi kudodea humu ndani. Nenda. Unaenda sehemu, unakumbuka tukakupeleka mpaka sikio. Umesubiri, umesubiri bwana aje.
Jamani.
Kaambia twende nyumbani.
Bwana mwenyewe alikuwa mayeye.
Bwana mwenyewe alikuwa sijui hata yuko wapi.
Alikuwa mayeye njiani.
Alikuwa njiani. Lakini mbona kama tulikata tamaa au tulisubiri sana?
Kuna siku yenyewe mimi ndo tuna kideti mpaka kafika eneo la kunifuata. Mimi nimeitwa kikao cha ofisini cha ghafla, bosi atoki.
Bosi atoki.
Bosi haondoki.
Sasa mtu uelewi kwamba sauti iliyokuja ilikuwa sio yenyewe na Mungu anakutoa kwenye hiyo sauti.
Yule kaka ananisubiri saa 9:30, saa 10, saa 11. Imefika kati hadi kujibu message zake siwezi.
Uwezi, unajibu nini?
Bosi tuko naye mpaka saa 2 usiku.
Aliposema tu anaondoka, ile saa mbili mbili ilikuwa nimeondoka, bosi akamaliza kikao.
Kasema nimeondoka. Nikasema dada penzi basi.
Basi jamani, penzi hatuna.
Penzi limeshindikana.
Jamani, penzi hatuna. Harusi pia nini?
Hatu basi niendelee kubaki single.
Hatuna. Tuendelee mbele basi jamani, basi. Unanielewa? Sasa hiyo ndo sauti ya Mungu akiwa akitaki kitu. Utaelewa, utaona. Tunakupa kwa mifano yetu halisi ili uelewe.
Amen.
Mungu mruhusu, vamia nini? Nipelekeshe Bwana Yesu. Mungu sio kweli kwamba hataki kupelekesha watu, lakini watu hawataki kufanya, hawajampa nafasi, hawataki kupelekeshwa na yeye.
Hawajampa nafasi. Tena wakati mwingine unaweza ukamwomba Mungu, Mungu akakuuliza hichi unachokiomba unakijua?
Unakijua?
Una uhakika niingie?
Shika maisha yangu. Unataka? Kwa sababu kuna gharama zake.
Zake. Amen.
Gharama kwa kweli nini zipo.
Zipo.
Kuna saa kitu utakipenda hakitaki. Kuna saa utataka kwenda mahali hataki. Kuna saa inakulazimu tu utumie hekima. Bwana asifiwe. Sasa wewe unataka nini?
Amen.
Unataka mapumziko na raha? Mpe nafasi.
Amen. Amen.
Sikiliza sauti ya kwanza. Fuatilia sauti nini ya kwanza.
Kwanza.
Usiwe mtu wa mambo mengi, usiwe mtu wa kupelekeshwa. Nyinyi mnaoenda kwa manabii 7 ndani ya miezi miwili Mungu akukonfirm, unataka kitu gani mwanangu? Wewe ulisikia neno la kwanza lipi? Manabii wako aina nyingi. Manabii tumbo wapo, manabii wa uongo wapo, manabii wa ganga wapo, na manabii wa ukweli nini wapo. Neno la kwanza unaambiwa hili, unatoka kwa nabii wa ukweli unaenda kusambajuka huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika kwenye vitu vyote tulivyokuambia leo ni kitu ambacho Mungu amekusudia ukisikie.
Amen.
Na ni kitu nilikuwa nataka niongee.
Amen.
Umeona tulikuwa tunasoma Mwanzo ngapi?
Mwanzo 3.
3. Nitaelezea zaidi huo mstari siku ya kesho, kwa sababu pia siku ya kesho Tutatamka kuingia kwenye raha.
Amen. Amen.
Jiandae, mwambie Mungu unataka kupe raha kwenye eneo gani. Itakuwa ni ibada yetu ya maombezi zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka mahali popote ulipo, twende tena leo kwa Mungu kwa toba.
Mm. Amen.
Tukamwambia Mungu tusamee, kwa sababu kuna sauti nyingine ulifanya nini?
Mm.
Ulisikiliza. Kuna mtu akanambia, mama, mimi nilikuwa nakuja sana hapo ibadani.
Amen. Mm. Mm.
Siku moja mtu mmoja akanambia, Mama Mocky afundishi chochote zaidi ya ndoa.
Mm.
Anawaza ndoa tu, anaongelea ndoa tu.
Mm. Mm.
Mwenyewe nilikuwa nasoma nikabaki na shanga mie huyo.
Mm.
Naongelea ndoa masaa yote.
Mm.
Ibada zake zote ni ndoa. Jamani, hebu niambieni nyinyi mlioandika hapo chini. Nyumba kwa nyumba tunaozeshanaga.
Mm.
Ibada ya ndoa si moja tu ile ya wasichana.
Mm. Mm.
Anasema mama, nikaacha. Nilivyoacha nilikuwa ninaumwa nikapona.
Mm.
Mara ule ugonjwa ukarudi.
Ukarudi. Mm.
Ukampiga.
Mm.
Mpaka siku moja anasema nikaamua kuomba toba. Kwa sababu nikawa nasikiza sehemu nyingine sifanyeni nisielewi.
Mm. Mm.
Mungu ameweka watumishi mbalimbali kwa ajili ya watoto wake mbalimbali.
Mm. Mm.
Anasema nilivyoweka na nilivyoomba nikamwambia Mungu mimi sielewi na kwa nini uniponye. Akaniambia kwa nini ulisikiliza sauti ya mtu mwingine nilipokukataza?
Mm.
Wewe nilikwambia uende kwa Mama Mocky. Mimi sina watumishi wengine.
Mm.
Yes, ndio Mungu anaigawa.
Mm.
Fulani aende wapi na fulani aende wapi.
Mm.
Akasema nilipotubu tu ugonjwa uliondoka pale pale.
Mm.
Kuanzia pale nikasema sitasikiliza mtu.
Mm.
Mungu amekuweka chini ya nani?
Mm.
Sikiliza sauti, kwa sababu hiyo sauti ndio imebeba majibu yako. Ndio maana unaona ukimsikiliza mtu mwingine haufanyi nini, hauelewi.
Amen. Umwelewi.
Ndio maana mtu mwingine mmoja alinitumia mimi screenshot ya kwanza na rafiki yake.
Mm.
Huyo rafiki yake akasema, yani mimi sielewagi kwa nini mnamuelewa Mama Mocky.
Mm.
Screenshot ya zamani mimi nikimsikiliza, yani simuelewi mpaka natoka YouTube.
Mm. Mm.
It took her a lot of time Mungu kumtengeneza aendane na mimi.
Mm.
Mwingine aelewe kwa nini mtumishi anamta mtu baby.
Mm. Mm.
Anatakiwa useme kondoo wa Bwana, mwana wa Mungu.
Mm. Mm.
Unaelewa? Ndio maneno ambayo wengine wanayo.
Mm.
Lakini mwingine haelewi, akienda kwa mtumishi mwingine, kwa nini mtumishi mwingine mkali?
Mm.
Kwa nini ananijaji?
Mm.
Kwa nini ananifokea? Mwingine haelewi, kwa nini mtumishi afanye maombezi?
Mm. Mm.
Yaani ibada inaishaje kavukavu? Yaani wewe unaona uelewi kwa sababu sio swaga zako.
Mm. Zako.
Sasa sikiliza sauti ya Mungu inakuelekeza wapi.
Mm. Mm. Amen.
Kwa moyo wa kupenda fanya anachokuelekeza.
Amen.
Kwa moyo wa kupenda fanya anachokuelekeza.
Mm.
Lakini ni wapi alipowahi kukwambia ukakimbilia na sasa hivi unapata madhara?
Mm.
Uliolewa na nani ambaye Mungu alikuwa hajakwambia?
Mm.
Basi ulikuwa hujui. Tutubu kwa sababu ulikuwa ufanye nini?
Mm.
Hujui, ili Mungu akurehemu, akupe namna ya kukaa kwenye hiyo nyumba.
Mm.
Uliingia kazini ukatoka kwa ujeuri, sasa hivi kazi haupati.
Mm. Mm.
Ulipata mimba ukatoa, sasa hivi mimba hazifanye nini?
Aziji.
Haziingii.
Mm. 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 Amen.
Umeenda kwa waganga mpaka sasa hivi kupendana na Mungu haufanye nini? Hauwezi.
Mm.
Nataka tuende mbele za Mungu tukatubu.
Mm.
Tukisha tubu tunyamazishe sauti zote.
Mm.
Wengine Roho Mtakatifu atawaongoza kutoa sadaka, wengine atawaongoza kukaa kwenye uwepo wake, wengine atawapa maelekezo specific ya nini cha kufanya.
Mm. Mm. Cha kufanya.
Ndani yangu nasikia sauti na pop up, nasikia wahitaji, wahitaji, wahitaji.
Amen. Mm.
Kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu au kuna watu atakuelekeza kutoa sadaka za wahitaji.
Mm.
Msikilize Roho anachokuambia, fanya anachokuambia kwa pace anayokuambia.
Mm. Amen. Anayekwambia. Amen.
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 Sasa popote ulipo inua mikono yako, halafu nataka tuende mbele za Mungu kwa ajili ya toba kwanza, tutaingia pia kwenye session ya maombezi.
Mm. Mm. Mm.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Ramashakataya Rukomasataya mande yeko barabataya zoko paramanda ya kataya ribo handa kashakataya.
Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu wewe ni wa thamani. Riko mandakataya, katika jina la Yesu e Bwana, tunakuja tukiomba toba, toba kwa ajili ya kila jambo tulilokosea.
Tunakuja mbele zako Bwana, riko shataya mande, ukaturehemu Bwana, ukanisamee Bwana.
Tunaomba toba kwa ajili ya sauti tulizozisikiliza na zikatutoa kwenye uwepo wako.
Yesu tobarakataya zoko romanda ya kaparataya rabashatalabanda kashetalabasataya riko ya manda kaparasakataya inda ya basokoromande yekorobabababa zata parakabataya mande basotoromande.
Tunaomba toba kwa ajili ya maneno tuliyosikia na yakazima sisi kukupenda wewe. Akana mashida bahaya. Usiku wa leo e Bwana, usiku wa leo e Bwana, tusamee na uturehemu, tusamee na uturehemu. Tunapoendelea kuomba na wewe omba. Kama una sauti unazijua specific zilikosea, na wewe omba, mwambie Mungu nisamee kwa kusikia sauti zile.
Baba, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee kwa kusikiliza sauti za kipepo, kwa kusikiliza sauti ambazo sio zako yekoromande, kwa kusikiliza sauti kwa kufuata tamaa za mwili wangu, kwa kusikiliza sauti kwa kufuata maisha ya watu wengine.
Yeko ramanta brade. Yes Lord, yes Lord. Rikoko mandakataya. Yendo riamanta brade. Yeka namashi namanike. Rikoko samanda brade. Kwa kila sauti za mazingira e Bwana, kwa kusikiliza sauti za ndugu e Bwana, kwa kusikiliza sauti za magonjwa e Bwana, kwa kusikiliza sauti za mapepo e Bwana, yaka na mahaya, yaka na mahaya, ili nisikose hiyo raha, ili nisikose hiyo raha.
Baba, ninaomba uturehemu. Baba, ninaomba utusamee. Yeto kasataya yenda kabarabasoko. Ninaomba toba na rehema, ninaomba unisamee Bwana Yesu, damu yako initakase, damu yako inisaidie.
Yes Lord, yes Lord, takasa fahamu zetu, takasa mioyo yetu.
Ikorapataya mande ikorapashakataya yendo korobasakataya.
Iyanda bade, iyanda bade.
Kwa damu ya mwana kondoo tunaomba toba na rehema, tunaomba utusaidie tena, tunaomba uturehemu.
Yantoromo sakataya, rekoko sakataya, in the mighty name of Jesus.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Ninamuona mtu ambaye ulisikia sauti ya daktari aliyekwambia hauponi, na ninaona hiyo kansa ilianza kama kidonda na inakutafuna mguu.
Mm. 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 Mm.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye huo mguu sasa hivi.
Mm.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye huo mguu sasa hivi. Ninatamka uponyaji in the mighty name of Jesus. Ninatamka uponyaji in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kila magonjwa ya mgongo ninaona unapona.
Amen.
Magonjwa ya nyama za pua ninaona hizo nyama zikiwa zinakauka na nyingine zikiwa zinadondoka.
Amen.
Kuna mtu ambaye unaishi kidude kinakaaga hapa karibu na koo, hichi ambacho waga kuna kuaga na tonsillitis hapa, ninaona zikiwa zimevimba na zina usaha.
Amen.
Ninaona Mungu akiwa anakuponya. Hiyo sauti ya hofu ya mauti inaondoka.
Amen.
Hiyo sauti ya hofu ya mauti inaondoka.
Amen.
Ninaona mtu ulikuwa umeparalyze unasimama, ulikuwa umeparalyze unasimama, ulikuwa huwezi kutembea unatembea, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hofu ya mauti imepigwa, sauti ya hofu inakatwa, sauti ya hofu inakatwa, sauti ya ugonjwa inapigwa, ikanamashe na makataya, sauti ya mazingira inapigwa, sauti ya ndugu inapigwa.
Amen. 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 Rico taya manda. Amen. Amen.
Taarifa yoyote ya kipepo uliyoipokea ninaifuta kuanzia sasa, ninaibatilisha kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Mm. Amen.
Baba, ninatangaza uzima kwenye kazi zao.
Mm. Amen.
Ninatangaza watakusikia wewe kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye nyumba zao, kwenye mazingira yao.
Amen. Amen. Amen.
Watoto wao watasikia sauti yako, watoto wao watafata neno lako.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Awe ni mkubwa au mdogo, awe ni mweusi au mweupe, awe ni mnene au mwembamba, awe ni wa kijani au ni wa bluu, yoyote, rangi yoyote aliyenaye, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, in the mighty name of Jesus, ninatangaza umeponywa kuanzia sasa.
Mm. Amen. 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 Mm. Mm. Riko taya bada.
Sikia neno la Bwana, hautakufa bali utaishi, hautaaibisha bali utafadhiliwa, hautakuwa na huzuni, utakuwa na furaha, hautaishia njiani, utafika mwisho, hautafeli, utafaulu, hautaharibiwa, utatengenezwa, hautaachwa, utaolewa, hautakuwa tasa, utazaa, hautaharibu mimba, utazaa, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kila matamko ulioambiwa ambayo yanakufanya uwe mnyonge, ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo.
Mm. Amen.
Ninatangaza wewe umebarikiwa, hakuna wa kukulaani.
Amen. Amen.
Ninatangaza umebarikiwa, hakuna wa kukusema kinyume.
Mm. Amen.
Ninatangaza umebarikiwa, hakuna ambaye atasema maneno tofauti, katika jina la Yesu.
Amen.
Sauti zilizotoka juu ya madhabahu za kipepo ninakunyamazisha kuanzia sasa, ninakunyamazisha kuanzia sasa, ninakunyamazisha kuanzia sasa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Nyamaza. Kila damu iliyomwagika ili itoe sauti, nyamaza. Kila maini walioyatoa ili yatoe sauti, nyamaza.
Amen. Amen.
Kila figo, kila masikio, kila macho, nyamaza in the mighty name of Jesus.
Ramanda ya kata ribo shaka. Amen. Amen.
Sadaka ya damu ya Yesu iwashughulikie, sadaka ya damu ya Yesu iwanyamazishe, sadaka ya damu ya Yesu ikutenge pamoja na hawa watu.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema kwa ajili ya kila mtu ambaye alisikia sauti na ikamuingiza kwenye matatizo.
Amen. Ribo shata zoko paramanda rikomanda katayo.
Ninaona mtu akiwa anaingia kwenye kesi ya wizi kwa sababu ya sauti aliyosikia ya utajiri wa haraka haraka.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anatafutwa na mganga kwa sababu ya utajiri wa haraka haraka. Father, I am praying for your mercy.
Mm.
I am praying for your mercy.
Mm.
I am praying for your mercy, that you will have mercy on them in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Mm.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Riko shataya.
Ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba sauti zote zimefungwa, sauti zote zimezimwa, sauti zote zimefungwa, sauti zote zimezimwa.
Mm. Amen. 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 Amen.
Utapumzika vizuri, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa na furaha ndani yako, raha itaongezeka.
Amen. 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 Amen.
In the mighty name of Jesus we pray.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mahali popote ulipo, nataka umshukuru Mungu.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Yes Lord, yes Lord.
Asante maana sauti zote za kipepo zimenyamazwa.
Zimenyamaza. Yes Lord.
Asante kwa maana umetuponya.
Ramande keta.
Asante umetufundisha neno lako.
We thank you Jesus. Rama mashete.
Asante maana Baba tumeelewa. Nasi tutaifuata sauti yako.
Yes Jehovah Shammah.
Nasi tutakaa miguuni pako.
Yes Lord. Amen, amen.
Nasi hatutabeba vitu pasipo kukuuliza.
Manda bahayakata haya. In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru sana.
Amen.
Amen.
Amen. Kama upo na hujaokoka na unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, basi naomba utafuata sala hii. Kuokoka ni kumruhusu Yesu aongoze maisha yako, ni kujitia nira yake na kujifunza kwake.
Mm.
Kwa hiyo utasema na mimi haya maneno. Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda na kunifia msalabani.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda na kunifia msalabani.
Leo hii Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Leo hii Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa niwe wako na wewe uwe wangu.
Kuanzia sasa niwe wako na wewe uwe wangu.
In Jesus name, amen.
In Jesus name, amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Mama, asante sana, tunashukuru, asante kwa somo zuri. Lakini kabla hujanyamaza mama, ninaomba sasa hivi uambie watu kama wako tayari kwa ajili ya kutoa sadaka, basi pia utuombee na sadaka zetu.
Amen. Kama nilivyokuwa nafundisha, kuna sauti nyingine zinanyamazishwa. Kwa nini?
Kwa sadaka.
Sauti ya mauti Yesu alinyamazisha kwa sadaka. Kuna sadaka zingine ambazo Mungu alishatoa ya ukombozi.
Amen.
Hatuwezi kutoa sadaka ili tukombolewe, lakini tuna uwezo wa kutoa sadaka ili sauti zifanyeje? Zinyamaze.
Zinyamaze.
Sijui unataka kitu gani kinyamaze, na kama Roho Mtakatifu anakuongoza kuchanganya sadaka yako pamoja na haya maombi, basi ufanye hivyo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako Bwana wanazitoa, na wanazitoa kwa sababu wanataka sauti zinyamaze.
Asante Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Wengine huwaga wana sauti za ubishi, wengine wanasikia sauti za dharau, wengine sauti za maneno ya uongo. Ukawasamee e Bwana, ukawatakabali e Bwana, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sadaka hizo nazoziachilia mikononi mwako ukazifanye zikageuke kuwa wigo, wigo wa moto utakaowafungulia msimu mpya wa wao kujua namna ya kuchambua na kuishinda ile sauti ya shetani, na sauti yako ikashinda katikati yao.
Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen, amen. Asante sana. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067. Narudia tena 0717047067. Na kabla mama hajaondoka, ninamkaribisha tena azungumze kwa habari ya ibada ya tarehe 30 ambayo ni siku yetu ya Jumapili. Mama, karibu.
Amen. Kwenye ibada ya Jumapili ijayo nimeongea jana na nitaongea tena. Kwanza kwenye session ya 1 to 1. Mtu anayekuja kwenye 1 to 1 ambayo itaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 5. Session ya 1 to 1, una changamoto ya aina gani? Njoo.
Amen.
Watu wanakujaga na dokumenti zao, tunaziwekea mkono na Mungu anafanyaje? Anawasaidia. Na shuhuda ni nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kwenye kila one to one ambayo tunafanya kutokana na ibada iliyopo, kuna aina ya mafuta yanayokuwepo kwenye hiyo one to one, ambapo mtu yoyote tu unapowahi kufika, hata kama ingekuwa sikuombei huo muujiza, kama unayo changamoto, ukimwambia tu Mungu pale unaondoka nao.
Amen.
Kitu cha kwanza kwenye hii ibada ya tarehe 30, kila mtu anayesumbuliwa na nguvu za giza, majini mahaba, ndoto zisizoeleweka.
Amen.
Tumeshapita kwenye somo zima la nini la ndoto, lakini unaona kama shetani bado hajakuelewa. Njoo tuje tushughulikie hilo jambo. Majini mahaba, unaota sijui macrown, unaota saa nyingine unapaa vitu visivyoeleweka, wengine vitu vyao vinaharibika, wengine hawapewi vitu, wengine wanashindwa kumpenda Mungu, mwingine anakatwa anajisikia kutukana watumishi. Yaani kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo hakikisha unakuja, na kama una hiyo changamoto iandike kwenye karatasi lako.
Amen.
Lakini kitu kingine, addiction. Kila mtu ambaye anashindwa kuacha uraibu. Addiction Kiswahili inaitwa uraibu.
Uraibu.
Ni ile kufanya kitu kupitiliza, in excess. Lakini pia saa nyingine sio kufanya na kupitiliza, ni kufanya kitu kisichotakiwa kufanywa. Kwa mfano mambo ya homosexuality. Tumeona watu akiwabadilisha Mungu hapa kwenye ibada.
Amen.
Lakini pia pombe. Unakumbuka kuna siku wasichana walikuwa wanaelezea ambapo pombe zilikuwa zinawasumbua, lakini Mungu akawaponya. Wengine ni mambo ya madawa ya kulevya, wengine bangi, wengine mirungi.
Amen.
Mtu anaharibika mdomo, chain smoker. Njoo tuje tumwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanapenda kufanya tu matendo kinyume na maumbile. Anapenda, yani hawezi kuacha, anapenda, yani mpaka aelewi, anapenda. Mungu tumeona akifungua watu wa staili hiyo.
Amen. Amen.
Usibakie nyumbani ukafikiri msaada nini haupo. Kwenye madhabahu yetu Mungu yupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, hii ni ibada kubwa ambayo watoto wanaachiliwa toka saa 6 usiku siku inapopinduka. Una shida ya watoto jamani? Naongea na kuongea na kuongea. Baada ya hapa mtu anakuja tena inbox, mama sina mtoto. Njoo ibadani. Huwezi kuja ibadani huko mbali, sikiliza kwenye nini? Kwenye online. Nikiwa naombea watu na wewe pia nitafanya nini?
Nitakuombea.
Nitakuombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una changamoto kwenye mfumo wa uzazi, fibroid, cyst, mirija haifanyi kazi. Mama, mayai yangu nimeambiwa mengi mno. Maanake siku hizi sayansi ina mambo mengi. Mtu ana mayai mengi azai, mwingine hana yai azai. Mwingine mayai yanapevuka haraka azai, mwingine mayai hayapevuki kabisa azai.
Azai.
Hizo drama zote Mungu anaziweza. Make sure you are showing up.
Amen.
Make sure unakuja hata kama una vyeti vya daktari, njoo niviwekee mkono.
Amen.
Una magonjwa njoo, usiogope, njoo.
Amen.
Pale kwenye uwepo wa Bwana Mungu huwa anafanya vitu vingi sana. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya session ya 1 to 1 tutakuwa na session ya maelekezo maalum. Hii session huwa inakuwa masaa 2 tu au saa 1.5. Ni nini ambacho Mungu anafanya? Mungu huwa anasema na watu kitu kinachokuja mbele, kilichojaa kwenye moyo wake. Dada, kwenye moyo wa Mungu kuna kitu gani?
Ametupa hili neno linasema namna ya kuweka jina lako ndani ya mioyo ya nani?
Ya watu wasimame upande wako nyakati zote.
Ili nini kitokee? Kuna watu wanatakiwa wasimame na wewe nyakati zote.
Mm.
Ndio maana nikakupa mfano jana, Mungu mwenyewe amezungukwa na wale wazee 24.
Mm. Mm.
Maanake wewe pia unatakiwa uzungukwe na watu wa staili hiyo.
Mm.
Amezungukwa na malaika maelfu mara kumi elfu mara kumi elfu.
Mm.
Sasa wewe ni nani ambaye huna mtu hata mmoja?
Mm.
Yesu mwenyewe wale wanafunzi wote walimbetray. Sio kweli? Sasa unafanyaje ili hichi kitu kisiondoke? Hii ni wisdom.
Mm.
Nikakueleza siri ya kwanza ipo hapa hapa kwenye tangazo, kwenye Mathayo 10 mstari wa 16.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema, angalieni mimi nawatuma kama
Kondoo katikati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Manake kama we ni kondoo, manake mtu unayemjua Mungu na unatuma katikati ya mbwa mwitu.
Mm.
Hivi vitu viwili lazima uwe navyo, busara na upole.
Mm. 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 Mm.
Ujue unavitumia wapi na saa ngapi.
Saa ngapi? Amen.
Ukiweza kucheza navyo kama nitakavyokuelezea, kwenye mioyo ya watu utoki.
Mm. Mm. Amen.
Watu watashangaa tu, oh, wao si waligombanaga? Yeye tuligombana mwenzangu, lakini mimi shoga yangu nampenda, nimekuja.
Mm.
Sio kweli kwamba anakupenda amekuja. Kuna kitu wewe umekivuta kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho.
Kwa hiyo usikose session hii ya kwanza.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Tutaanza na 1 to 1, tutakuja na hiyo session. Mchana tutakuwa na ibada maalumu ya wanawake.
Mm.
Bwana nipatie raha na pumziko kwenye kila eneo.
Mm.
Nimesema nitaongea habari ya uso wako utakwenda nami. Nami nitakupa nini?
Mm. Raha.
Nitakueleza manake ni nini.
Mm.
Nitakueleza nini cha kufanya.
Mm.
Nitakueleza uwepo wa Mungu utakuwa ni mwingi mno. Hii ni siku ambayo tunaweka watoto wetu wakfu.
Mm.
Hali ya hewa sio nzuri, lazima tuweke watoto nini wakfu.
Mm. Wakfu.
Mwanao anaumwa mlete. Mwanao sijui mtundu mlete.
Mm. Amen.
Mwanao sijui hataki kula mlete.
Mm.
Mlete hata kama alishawekwa wakfu. Tunawekaga wakfu watoto wapya na watoto wa nini wa zamani.
Mm. Mm.
Hakikisha unakuja na mwanao. Unajua ni kazi, lakini ukimwacha nyumbani Mungu atamsaidieje? Na wale ambao watoto wenu wako mbali, beba picha, nikiita watoto njoo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hatakiwi kugusa kitu chetu nini chochote.
Mm.
Tukitoka hapo tutaweka wakfu vitu tulivyokuwa navyo. Mwingine umenunua nyumba, mwingine umenunua gari, mwingine umenunua sijui kitu gani, mwingine kama una uhuru wa kubeba hicho kitu nataka uje nacho, njoo nacho.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama akibebeki wewe kiache wapi nyumba?
Amen.
Mwingine hadi bedi lako unataka tuliweke wakfu, lipige picha.
Mm.
Matendo mazuri kama ni mtu umeolewa yanatokea pale.
Amen.
Mwingine hauna affection na mume wako kwa sababu ya kitanda unachofanyaje?
Mm.
Unachokilalia. Kuweka wakfu manake nini? Kutenga kitumike kwa kusudi la Bwana. Kwa hiyo manake ghafla nyumba zetu shetani hataweza kuja kwa sababu sio za kwake.
Mm.
Kwa nini watu wanafanya zindiko?
Amen.
Ili shetani awe mmiliki wa hiyo nini?
Nyumba.
Nyumba.
Mm.
Sisi hatuna mazindiko. Sisi tunaweka vitu vyetu nini?
Mm.
Wakfu. Neno la Mungu nasema akasema niwekeeni wakfu kila kitu.
Mm. Mm.
Manake everything and nothing has to be sanctified for the Lord to use it.
Mm. Mm. Amen.
Tukimaliza hapo tutaweka wakfu watoto, tutaweka wakfu wa mama wajawazito wenye watoto kwenye matumbo, tutaweka wakfu wanafunzi wa vyuo, manake wao ndo wanajiandaa kwenda kwenye target nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Halafu tutajiweka wakfu wote.
Wote. Amen. Amen.
Iwe umekuja na mume wako, iwe umekuja mwenyewe, hadi dada wa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hatuna utani kwa ajili ya mwezi wa 8.
Mm. Amen.
Mwezi wa 8 hautayaona mabaya. Mwezi wa 8 hautaona vifo.
Amen.
Mwezi wa 8 hautapukutika.
Amen.
Mwezi wa 8 hautakosea.
Amen.
Mwezi wa 8 hautafanya mambo ambayo ni ya ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakikisha unakuja kwenye ibada, na sio tu unakuja kwenye ibada ujue kinachotakiwa kufuatia ni kitu gani.
Amen. Amen. Mm.
Kwa hiyo hakikisha unakuja mapema.
God, amen.
Ni siku moja, hatuna ibada za katikati.
Mm.
Tunaitoa hiyo siku nzima kwa nani? Kwa Mungu, ili Mungu atuonekanie.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu kingine cha mwisho ninachotaka kuendelea kuwakumbusha watu, nimeona response ya watu ni kubwa sana, ni kuhusiana na mkesha.
Mm. Mwezi wa 9.
Mkesha mwezi wa 9. Jamani, jamani, jamani.
Amen. Mm.
Nilisema Mungu aga ana tabia ya kupiga alafu ana tabia ya kupiga tena.
Mm. Mm. Mm.
Haina maana hizi ibada Mungu ajibu.
Mm.
Anajibu, lakini anapoitisha jambo, Bwana Yesu asifiwe, maanake hilo jambo ni la kukata na shoka.
Mm. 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 Mm.
Neno la Mungu linasema akamwambia Joshua, zunguka Yeriko mara 7.
Mm.
Siku ya 7 ndio siku ambayo ukuta ulifanyeje?
Mm.
Kwani siku ya kwanza kuzunguka, ya pili, ya tatu, kwani vitu vilikuwa vitokei?
Mm. Alizunguka, alizunguka, alizunguka.
Vilikuwa vinatokea, vinalegeza ule ukuta.
Vilikuwa vinatokea. Mm. Mm.
Lakini anamwambia siku ya 7 mtapiga kelele moja ya hatari, na ndipo ukuta ukafanyaje?
Mm.
Sasa kuna siku za 7 zinapofikaga, ya kwetu ilishafika, na huu mkesha upo kuwaangusha watu.
Ukaanguka. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mkesha unaoitwa usiku wa kuwasha moto uteketezao.
Amen. Mm.
Sio moto wa kupashia ubwabwa, sio moto wa kupiga vitu vidogo vidogo.
Mm. Mm. Mm.
Moto uteketezao kwenye malango ya familia na malango ya nini?
Mm.
Ya mji, ili umiliki milki zako.
Ya mji. Amen. Amen.
Kuna watu wamesimama mbele. Hebu nisomee Kumbukumbu 9 mstari wa 3.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema, basi jua siku hii ya leo
Siku hiyo sasa tarehe 29.
kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, utawaangamiza tena utawaangusha mbele yako.
Ehe. Ehe. Moto gani? Ehe. 1, 2,
Ndivyo atakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana.
3 na 4. Sasa watu wote ambao wamesimama mbele yako, hichi ndio watakachofanya.
Mm, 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 mm,
Kuna watakaoangamizwa, kuna watakaoangushwa. Unaelewa ninachosema? Atawafukuza wengine na wengine atawapoteza upesi. Sasa kutokana na impact ya huyo mtu kwenye maisha yako ya ubaya, ili pigo litamkuta mojawapo.
mm. Amen, amen.
Sasa hizi ndio yale mapigo makubwa ambayo Mungu aga anayatangaza.
Mm,
Kwenye hii siku nilisema jana, nitakuwa na maagizo maalum kwa ajili ya wanawake.
mm. Amen.
Jamani wa mama, jamani msimuangushe Yesu.
Mm, mm.
Hakikisheni mnafika kwenye huu nini? Mkesha.
Mkesha. Amen.
Jamani narudia.
Mm,
Kuna vitu Mungu amesema hamna maana wa baba hawatakuwepo.
mm.
Nilikwambia tutawacha wamekaa kwenye nini? Kwenye siti.
Kwenye siti.
Jana nilikuelezea scenario moja.
Mm,
Neno la Mungu linasema akalia Raheli.
mm, mm.
Akalia yule mtu asikubali kufarijiwa kwa sababu watoto wake wameuawa.
Kufarijiwa. Mm, mm, mm.
Kilikuwa ni kilio kikuu.
Kilio. Mm,
Hii ni siku ya kumuonesha Mungu hatutakubali kufarijiwa. Kwa sababu gani? Baada ya hapa tarehe 1 mwezi wa 10 dada mpaka tarehe 31 Disemba ni siku za kuzaa upesi kwa muda mchache.
mm, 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 mm.
Vitu vikubwa kwa muda mchache.
Amen. Amen. Amen.
Kumbuka huu ni mwaka wetu wa kufanya mambo makubwa kwa kasi nini kubwa.
Mm. Amen. Amen.
Miezi mitatu ya mwisho lazima tupige hawa ili tutoboe.
Mm. Amen.
Vitu vitaenda kwa spidi namna hii, ibada zitaenda kwa spidi namna hii.
Amen.
Ndio maana nikasema safari hii kabla tujasimama kwenye huu mkesha, mwezi wa 8 na wa 9 nitatoa maelekezo.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Jumatano za mwezi wa 9 tutakutana hapa.
Amen. Amen. Amen.
Tutamsihi Bwana hapa.
Amen.
Moto utawaka hapa. Tutakuwa na session za online.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha kwenye huu mkesha ufanye nini?
Amen.
Haukosi.
Haukosi. Amen.
Una vitoto vyako vya kike, una nini cha kike, njoo nitakueleza mambo mengine, si kupita juu ya madhabahu sijui nini nitakwambia. Lakini ni Mungu alichoniagiza.
Amen.
Ninaombea hivyo vitu ambavyo amesema wanawake wakija wafanyeje, waje navyo.
Mm. Mm.
Ninakuhakikishia sisi ni wazaaji.
Mm.
Tutazaa kwenye ulimwengu wa roho. Na hata wale wasiokuwa na watoto pia na wenyewe watafanya nini?
Mm.
Watazaa.
Amen.
Wanaotaka kuongeza watazaa, wanaotaka kuzaa magari watazaa, wanaotaka kuzaa nyumba watazaa.
Mm. Mm.
Kumbuka ukizaa unakiona kitu chako ukioni baadaye, unless umezaa premature.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unafika bila kukosa.
Amen. Mm.
Endelea kuambia na watu wengine, lakini kubwa kuliko yote tuonane ibadani na pia tuonane kesho kwa ajili ya kipindi kinachofuata.
Amen. Amen. Mm. Amen, amen, amen. Ndugu msikilizaji, natumaini utakuwa umeelewa na umebarikiwa. Basi maelekezo yote ndio hayo ya ibada ya Jumapili kama ulivyosikia, ya mwezi wa 9 ya mkesha kama ulivyosikia. Lakini pia unafahamu kesho itakuwepo ni siku yetu ya tatu. Hakikisha tunakutana hapa hapa online, tutakuwa pamoja kujifunza neno la Mungu na kuomba. Lakini Jumapili tutakutana kwenye madhabahu yetu ya hapa Heart of Worship Mbezi Beach, kituo kipya. Kama hujui namna ya kufika, basi utanipigia 0716 052202, 0716 052202, nami nitakuelekeza namna ya kufika, na tutakutana tena kwenye madhabahu ya Mungu tukiomba kwa pamoja na kujifunza kwa pamoja. Na mwaka huu kabla haujaisha, mkono wa Mungu lazima ufanye mambo makubwa kwenye maisha yetu. Asante sana, tuonane kesho. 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 Sana, tuonane.